Unmute.
Yep.
Yes, sir.
Cheki. Hebu feel your sound isianze hizo ma.
Iko sawa. Let me ask the people, mazee. So guys, tell us how's the sound sounding? Ama?
How's the sound sounding? Should I watch these lights?
Yeah.
Do they help?
Itakusaidia, unajua wewe ndio uko
Black.
nilikuwa natafuta jina ya kusafisha. Nilikuwa nataka kusema pigmentically challenged.
I tell you, my chest is brown, you guys. Chicks can really tell you about my chest.
Ai.
My chest is white. My chest and other areas, you guys, are fully Verasidika, you guys.
Ai. Niko sure chest ni light lakini roho ni dark. Sound iko poa, sound iko sawa, tiambo.
You guys.
By the word tiambo, I think kama anaweza kuwa like a historian of words and where they originate. I think if I'm right, hii tiambo ilianza na wasee wa Ruji. I think walikuwa na hata msee mwenye alifanya nianze kuitumia alikuwa msee wa Ruji.
Yeah.
So I think mi huisikia, like nikisikia msee ameisema, like najua amespend some time.
Oh, it's a rude word.
Yeah, so tiambo inamaanisha sana.
Oh, tiambo.
Yeah, William Peter, hebu if I'm right, hebu niambie by the way. Hiyo word I think ili originate from those corridors.
Sound ni tiambo. No, sound iko poa, tiambo.
So nasema like tiambo. So kama unasema
Mfano kwa sentence.
so tuseme kama hiyo chakula ilikuwa tamu tiambo. I think hiyo o si lazima o. Ama maybe I'm going on.
You're using this.
Yeah, I think this is mine. Thank you.
So we start this stuff.
Yeah, let's get it.
We do this thing.
Yeah, hata William Peter anasema hey, actually ni msee wa rugby ndio alinishtua. That's true. I think by the way, unaona venye sijisikii actually. So kuja ufanye mambo yako hapa.
You've not connected
Nini? Nimeconnect.
Have you connected the earphones? Headphones. I connect? Oh, okay, sorry. Sorry.
Snoop Dogg.
I'm sorry.
Oh, it's fine.
Okay, we are late by how many minutes? Huh?
22 minutes. Hiyo si mbaya sana, I guess.
Bye, you guys.
Z.
British standards.
Hatuwezi compare na standards za wasee. Unajua venye wazungu.
Yeah, we need to be serious if we want to make it going podcasting, you guys.
Ndo mi nasema mi I won't speak much into it, but you're the one who's supposed to be serious, man.
Professionalism, bro. But me, I'm the one who's to blame, you guys. I'm the one who was doing my own things.
Yeah, man. Wewe uliamua u complete side quests.
You guys.
Umecheza GTA alafu umemaliza kufanya kila kitu and then kuna hizo side missions hizo.
Oh, so you just go and do other things, eh?
Yeah, like ni kama like ukifika a certain age in life unaanza kufanya like self actualization.
Can you hear this?
Yeah, naweza sikia.
How come I can't hear you? Is your mic on?
Yeah. Okay, mi najisikia.
Hapo.
Oh, zi. Oh.
It is not on. You're hearing me, you guys.
Yeah.
Ah, yeah, I think we are almost ready to go 80% ready to start up this show.
Yeah, we are around 17 guys in the lobby.
Let me just set up my stream here. But the laptop, wasee wanatuma do, eh?
Wasa wanatuma Kasamsam.
Deogracious alituma kakitu, you guys.
Deogracious amekuwa generous.
Eh? Deogracious aliangusha thao sijui sita, you guys, hapo man.
Kish.
Eh?
Ngwizis.
Six ngwizis, you guys.
Ah, damn.
Alafu there's another guy called Stanley alituma, I think right now the value is like $4 ama $3.5.
$4. $3.5. That's a lot, man.
It's a lot, you guys.
So let me share this link.
Alafu I'm trying to open the link ya nini stream hapa hivi.
Yeah.
When we start this show.
But unadhania like hiyo lapi yako ina feeling aje ukisikia venye
Impending doom, you guys.
unaenda kuireplace but bado unaitumia. Si siku moja inaweza kasirika, man.
You guys. Ushai, by the way wanasemanga kama unauza gari, eh? Usiiongelea hapo karibu na gari, you guys.
Mazee, I think actually things have lives too.
Huh? Mazee you guys, they have ears.
Yeah, that's true.
Huh? So mazee unasema unauza gari alafu mazee inaanza kuharibika. By the way guy, unajua kuna boy wangu fulani anapenda kula mademu kwa gari, eh? You Unajua kukula dem kwa gari inaletanga swara.
Yeah, I think Steve ameniambia hii kitu pia.
Huh? You guys, it brings swara, you guys, man.
So like utapata accident ama?
Huh? No, like my flat tire. You guys, you're just driving and then you guys, you must get to you guys, flat tire, you guys. Kushikwa na makarao. Cheki. Cheki, na ukarao aliniona aje?
Alikunusa. Cheki. Kijana.
Cheki, wapi license? Cheki madam, sikia, si mimi nilifanya hivyo, ni best yangu. So boy yangu mazee, mimi siwezi mgee gari yangu. To be honest, you guys.
Like anaifanyanga like professionally.
Yeah, he's a serial cooler of chicks in cars, you guys. Yeah? Ni kama ni fetish.
I think so, by the way.
Yeah?
Ni kama wase wenye record.
Like they record without telling the chick, huh?
No, like pia tu hivyo, like anaweza uliza tu, I guess. But mi sijawai, I think I've done it like once peke yake, na ilikuwa ni yeye alikuwa anataka.
Recording.
So like for me but for yeye alikuwa like actually really turned on like nikirecord.
Oh, dem. Yeah. Were you looking at the camera?
Nilikuwa hapo.
Check you guys, check it, check it.
Nilikuwa nimeshikilia, ilikuwa simu.
Ah, oh, wait, ulikuwa unashika selfie. Hey.
Si like
You are recording like this.
so I'm recording like this.
So was she angalia you do like this? Eh? You guys told me the juicy details, you guys.
Zee, wazee.
Yeah?
Najaribu kupiga hiyo flashback mazee, my member is really so naanza kupata asema yeah, aitama.
Check your mama, check you guys, check. You guys to pause your story kiasi ndio we collect yourself, you guys. Check your mama, check.
Hey, let me cool down mazee. God damn. Nitaenda kureview hiyo video tena mazee.
Ah, you guys, that is funny, you guys. That means you kitu ilikubamba.
Okay, ilikuwa my first time, so I mean like siwezi push for it, but
So it was beginner's joy. I don't know what if that's even the sentence for that stuff.
she enjoyed it more.
Yeah, she's into. So did she ask you for the recording baadaye?
Ilikuwa simu yake.
Oh, ilikuwa simu yake. So you guys, but your face didn't onekana.
No.
Lakini yeye yake ilikuwa inaonekana. How was she angaliing the camera?
Yeah. See, like this.
You guys right now you're on OnlyFans, you guys.
Nasema msee ana capitalize on my strokes. Oye, cheki msi.
Ah, you guys, you really need to go to OnlyFans waambie wa delete hiyo particular video. Check, it was taken without my consent. But that's interesting.
Ah, mi nataka tu royalties mazee, mi sina shida.
Kuna best yangu nilishow, I think nishaiwashow hiyo story, hii story kwa hii pod, eh? So this guy used to record, but yeye alikuwa anaambia nanga, you guys.
Oh, alikuwa anaifanya without consent.
Yeah, so he sets up the camera, unamwona he set up. Cheki. Alafu anaenda kwa bed, alafu anaangalia, cheki.
And I look back at it.
To see if the framing is correct, you guy.
It's right. Eish.
So you guy must say that guy, that chick used to lamba his ass, you guy.
Walai, inaitwa rimming.
Eh, man. Eh, man. Cheki mzee akilamba, cheki.
Bwana, hizi mavida ya chura zile zimekatwa kichwa vile bado zina twitch.
Oh, zina twitch. Ah. So you got this guy, maze. But now he used to spend so much money on that chick. Eh? I think of that rimming stuff.
Yeah, I guess to get someone to do, that's why some of these fetishes are like they come with money. Like the more money you have, the more experimental you want to be sexually, because it's easier to incline someone to do some of these things when they are getting paid.
Because that chick was even married, you guys, man.
Yeah. Ish.
She was married, she had toys. Umse akaanza kulipia hao toy fees. Cheki, ah, asante sana. That was a nice sesh.
Cheki mam, nafukuzwa next week fee. Sawa, relax. Wacha niende nilambe.
Check your name, you guys. Cheki, hey. So you got this guy, but I used to pay and it was like three toys, man.
Yeah.
Alikuwa analipa fees ya watu watatu wengine because he had his own kids. Eh? So that guy.
Wanasemanga mazee, dick drivenness mazee, that's a real thing, man.
So now us guys didn't know until tuone a video. We didn't know the reason because we used to discuss in the context of umse ni nini mbaya na yeye. Why is he spending so much money on this chick? Until now we saw the said video.
Oh, okay. Value he's getting. This guy was getting his money's worth.
Ah, but you guys, but me, I don't think I'm that.
Jamaa alikuwa ana get 3 terms worth of rimming.
I think your first time was the major rimming.
Hiyo
It was the first time ninakwanga domobe.
hiyo ndo.
First time, you guys, I think he was getting mad at rimming, you guys. Rimming plus.
Pro.
You guy. But that guy went to America, you guys.
Yeah, I think sahi penye yako, I think America watu wanakuanga sexually more open.
He resettled. Nah, I don't think it's everywhere. I think it depends on the individual who are likely to.
I think like there are more people there. Not even likely, like even their porn mazee is really like,
But you guys, what do you think of America, you guys? Do you think they'll survive, you guys, in this? Do you think they're declining? I hope they don't decline, because now, in fact, I was thinking about it. You know, nowadays we have a lot of diaspora guys shikiling this pot.
Mazee, sasa wametubeba.
So you get America,
Yeah, we're really praying for the dollar, mazee. All hail it was the US of A.
the USD. Ah, so, but generally, I think, hey, America iko na they're enough mazinga omo.
But no, relatively, I guess ni venye, I guess wako under a microscope because walijibestow like the title of being a superpower, world leader.
World leader.
So I guess the metric through which tunawajudge ni a bit higher compared to ni.
Oh, yeah.
Mi niko sure Kenya like kama US ingekuwa inapitia half the problems yenye Kenya inapitia, mazee, sidhani wangekuwa superpower.
Oh, you reckon? Yeah. But Kenya has also pitied, and it's surprising we are still surviving, you guys.
Acha nikwambie, mi the problem yenye niko na like Kenyans, including myself, is no matter how hard things are, like we will complain a little, but we'll always find a way to, like we are, which is a good thing, but at the same time inamaanisha like we can be pushed hata to a corner hadi wapi na we'll still survive.
Mm. Mm. Yeah, true, maze, because
So like something yenye ina happen size, like we already down bad, but now like haitoshi, like umse anajua bado will survive.
yeah, like we're being kanyagod still, you guys.
So
Check you guys, check. Because there's my taxes, you guys. Ah, yeah, you guys are being komongo, you guys.
mazee,
But anyway, karibuni sana to Sunday Night Live, maze.
Sunday Night Live, Father's Day edition.
You guys, we inside today, you guys. Hmm? We're not outside, we're inside.
We're not outside to inside, but nilienjoy hiyo episode ya nini ya huko nje mazee.
Yeah, I think it was fresh.
It was fresh.
Yeah, I think we'll be doing those out on location shoots.
Yeah, ndio nilikuwa nakwambia if people are interested in that, if you have like a restaurant or like a lounge, na Twitter tu tunakuja tunapiga story hapo and then
Mm. Yeah, bana. Yeah. But I think siku moja we should go chapa hapo at Jobless Corner hapo tao. Unajua Jobless Corner?
Wapi hapo? Hapo archives ama?
Hapo Hilton, unajua Hilton?
Yeah.
Kuna place wase ukalia ma concrete.
Oh, hiyo line yote hivyo.
Inakaa hivi, you guys. Yeah.
Actually, yeah.
So we go sit there. We don't even have to sit.
Yeah.
We can sit on those concrete things.
True.
Then we just chapa show there and see what.
Maze. Inaweza weza, but shida ni the rest of the episode inaweza maliziwa Kawangware.
Alafu mazee, footage inafanya fanya hivi, you guys.
Kidogo kidogo, hey, mabuda ni aje? Unasemaje ati podcast?
Ah, but no, tutakuwa na security, you guys.
Yeah, itabidi mazee.
Nitaongea na Nick Bigfish.
Kina Niki by the way ufanyaje? Wanakuanga na like msee.
Hao wameonekana tao until now they are part of the furniture.
So maybe tunaweza piga na yeye.
Na Nick Bigfish.
Tupige na yeye like episode ya banter like tao.
Yeah. Yeah, by the way, eh? Anaweza tupatia hiyo security.
Yeah, I think.
But we just hired two guys to wapee so tano tano.
Aish.
Ama wase ndio watatuibia shida.
Hao ndo watatuibia hiyo so tano. I think if we should
So tano hapo Jobless Corner. For 1 hour of security.
so tuna haya hawa si wenye wako hapo.
No, so we'll go with our Nick Bigfish will provide security.
But mse amekapitia mazee. I think amepigwa mara kadhaa.
Okay, Nick Bigfish. So karibuni sana. Sorry we were late. That was totally my fault.
Yeah, napenda venye mazee ulikuwa unajaribu kusema we are late.
Bashir was as early as a bird, you guy. But you guys, cheers, man. You guys, you're serious about this podcast.
Me, I'm serious about life.
Huh?
Mi tangu watu waanze kunyongwa Rongai bro. Sema lazima nitoke out of the hood mazee.
You guys, nimejaribu kutafuta watu wakuje watu join hapa nikagonga mwamba.
Siwezi mwamba kama Azziad.
Aviad style, you guys. Chiki ni nini nagonga chiki ni mwamba. So today it's just us and you guys, but we're gonna have a good time. Please tell us where you're watching from. Alafu leo ni Father's Day, you guys.
You know, leo ni Father's Day mazee.
You guys unajua, shout out to all the fathers in the building.
Shout out to all the fathers. Unfortunately, between the two of us, none of us is a father and we have no father.
Would you say shout out to all the mothers who are playing a fatherly role?
Fatherly role. Yeah, shout out to them mazee.
Mm?
Honestly, because I think kuna single mothers when you may take up both roles.
Mazejo.
Yeah, especially if you are raising a man.
Really hard.
You guy, maze. The pastor today I went to church, eh? Siku hizi naenda church, you guy.
Mazee, hii podcast inaenda kufaulu. Mazee, mse ameenda church two Sundays in a row.
Ah, you guy. So remember last week I told you nilienda church after kusikia ni kama I'm about to die.
Eh.
Cheki me, I'm dying.
Mbona mse utaningi to God ukifeel unaenda kudedi?
Ah, watu wanasemanga wanatumia Mungu kama koti. Cheki kwa funeral ya mzee mwenye hajawahi ingia church. Cheki Mungu wetu simama nasi. Cheki we, usiimbe hiyo wimbo.
Hey, Sagodi anashanga, huyu ni nani bana? You know, he was very committed in his work.
Unajua hizo mangoma za nini? Za mafuneral. Cheki tukutendeleze Yesu. Cheki we kwa coffin, cheki what song is that? Nipeleke where I normally am at. Eh?
I think nimeona funeral fulani yenye like walieka tu hiyo casket juu, wase wakaleta mizinga, wase walikuwa na twerk juu ya coffin.
Nipeleke hapo 18. Yeah. Ah. Are you gonna use this on my throw it to the side?
Hata ni maybe naweza, acha nione. Cheka hapa.
Because inakaa weird hapa you guys.
Oh, cheka tu basi.
Inakaa nika inachoma you guys. Huh? This big ass. Ati so ati what happened at that funeral?
Yeah, so I think alikuwa msee wa sherehe, so I think venye alidedi mabeshte wake walikuja tu na mizinga wakapiga sherehe na kofini yake.
Mm. Yeah, I think that's more honest, huh?
Yeah, haina haja by the way. Ni kama hata mwizi akizikwa wenye au chocha, you know he was a productive member of society.
Yeah, bana, you guys.
Enda tu kwa mazishi ya politician yote uone venye wanachochwanga.
You guy is a productive member of the stealing society.
Mazee.
Ushaisikia hiyo story ya makarao wanaendanga ma funeral za wezi to identify the other thugs, you guys. Cheki kwa funeral ya mwizi, you guy. Cheki, haya piga huyo picha, haya piga huyo picha. Yeah, that life of a thug, you guys, is rough, man. So karibuni sana.
Mazee, welcome guys.
Watu wamefurika hapo kama nzige.
Kama nzige naona tumegather around on this fateful Sunday night.
You guys, Kiari Mosa alisema tumshout out hii Father's Day. Eh?
Oh, shout out Kiari Mos.
Nikaa kuna watu hii, eh?
Akona watu wengi.
You guys, you don't even have some outside kids huko nje?
Mimi. Zi.
No. You have a clean record.
Clean record, man.
Hakuna demashei kama kakushow you guy. Yeah.
I think ili happen once, maze. Me you play it safe, maze.
Ah, what methodologies do you use? Yaani msoma withdrawal.
Yeah.
Ama you strap up like Lil Boosie. You guy unajua Lil Boosie?
Yeah, namjua.
You guy mso ni baba, you guy.
Maze, msa anakuanga na world view ingine crazy.
Hmm?
Yeah, I think yeah, me I strap up, maze. Hiyo story ya kupull out sijui. Mi niliona nini?
Where do you get the discipline of always strapping up, you guy? Because most guys, see, I told you there's a chick I had. Eh? You guy, maze, the CD was there, you guy, but it was 1 kilometer away, you guy.
You could see it. The protection was there.
Cheki mimi, hey, hiyo nikiendea hii kitu maze itakuwa imezama. But I felt irresponsible, eh?
Yeah, I think by the way, it's all about impulse control because most of these things si ufanya out of ni impulse to ile you have the urge and then I guess ukikuwa na hiyo the ability to control it.
So you guys, you have the ability, you guys.
Yeah.
Yeah, why do you think? Why do I think you're lying through your teeth? Check it. You can let me tell you, liars watakipitia sana in future.
Kwa hivyo mbona unibelieve? Si mimi nakwambia ukweli.
You guys, impulse control wewe, you guys.
Eh, wazee, mi by the way like sexually, bro, that's my superpower, mazee.
Ah, you guys, doubt you yako yote. Is it impulse control ama you're just afraid of getting the much dreaded?
It's not even being afraid of getting the match. I think for me, the responsibility, like nimefanya mara mingi, so najua like I'll enjoy it saizi, but I'll be thinking about it like, yeah, it's not worth it, like ni
Yeah, me, what used to bore me was the fear of coughing the next day, you guys.
yeah, but ni tamu mazee, mi hiyo siwezi kataa mazee, just
But you guys, there's another day nilikuwa sesh moja noma sana, you guys, alafu nika utamu ikaenda times 100.
yeah.
Check it, check it, hey, hey, hey.
You have to confirm if you're still alive.
You get that thing at the bus, you guys.
Oh, yeah, shit. Actually, by the way, unaweza nini?
Yeah?
Unaweza tell difference mazee. I think ile story ya Kibz ilikuwa ukweli mazee.
Yeah, bana, you guys. Story gani? Oh, ile ya kudish.
Like ya kudishi CD honestly kuna like ukicompare like the sensation like ya raw na like ya CD mazee ni like
You guys, maze. So me, I just endelea. Kwanza hiyo time nilikuwa Rongai. Hey, checking me. Hey, Nika reason yenyewe sasa kufa.
Kufa gari, kufa dereva. But I mean at that time like already kama ulikuwa upate the much dreaded ilikuwa isha climb through your urethra.
Mazi. You're in. Yeah. Yeah, it was already, yeah, check you guys.
Ilikuwa ishaanza kucheki cheki AIDS imewekelea mzigo. Haya sawa, twende kwa Manu.
Ah, cheki naambia hizo zingine zenye zinabaki. Cheki, fanyeni hivi, wacha mimi niingie hapa hivi.
Naingia kiasi na kama. Yeah.
Wacha nitandike huyu. But cheers majamaa. Wacha niingie hapa hivi.
It's been nice, it's been nice. Nimepata host mwingine, wacha niende ni crash kwake.
Spread your wings, you guys.
Have you ever thought about how easy diseases you spread? Like they really have sex ama?
Yeah, it's crazy. Like I wonder about, say, something like cancer. How does it ruka from one person to another, you guys?
Ai, kwani cancer ni nini? Unaweza transmit?
Okay, it's not contagious, but yes, but how does it manifest itself in different, yeah, even genetically?
You can't transmit it to the other person. Like genetically.
Are you the one who was telling me that if your parent had cancer, it goes to the grandchildren?
Yeah, anasemanga double it and give it to the next person.
I should, me, I really have to go for my checkups. Check me. Check it.
Hey!
What is happening, man?
What's going on, man?
We, tusalamie watu bana. Eh?
Yeah, soma hizo comments. Unajua wewe ndio uko next to the mitambo.
Kwani una mtandao hapo penye huko, you guys?
Zi, sauti yako ni better ya kusoma comments maza.
You guys, mazi, what's cutting you guys? Mbona unanitandika na hizo maneno? You should pause, you guys.
Zi.
So, karibuni sana. William Peter alikuwa number 1. Although alikuwa anaongea story ya sound. Hatukuwa tumewasha sound.
Hatukuwa tumewasha ya.
Yeah, bana. Poru ako ndani ya nyumba anasema wagwan to my guys, first time kuingia live ikianza. You guys, Poru is also a fan of these other podcasts. Eh? Ushaiona comment ya msee kwa podcast yetu, alafu unaenda kwa podcast ingine unampata hapo.
Ingine uko.
You guys, you feel jealous, you guys, check it.
Manze, si ni wetu. I can even reply, cheki Poru unafanya nini mazee kwa Tanzania, mimi na wewe tulikuwa exclusive. Hii mambo ya kutangatanga ni nini?
Unafanya nini hapa iko?
Si uchague tu podcast moja na ukae naye. Ni nini?
Ah, you guys, unampata hapo mic check.
Yeah. Si ni the same pia na kama like tuseme ulikuwa na fan mwenye alikuwa fan wako.
Yeah.
And then kwa vida zako amelike and then you go to like someone else's knee and then unampata hapo.
Yeah, bana.
Mzee, si uchague ni nini? Si uchague tu comedian, usicommit ni nini?
Maze, yeah, you guys.
Hii mambo ya ku So guys, mazee, stick with us mazee.
No, but most of these guys tuliwapata. Oh, what?
We need you guys, man.
We need you.
Mwache kutangatanga huko mazee. Hizi story ni noma ba.
Alan NK anasema podcast legends. You guys, today tuna lambo yote yote. You guys, my ass is, I was feeling weird.
Yeah, mazee, kidogo nasikia. Coccyx kidogo mazee. Kidogo na feel naweza lipia watoi watatu fee.
Cheki Bashir, manu tumeingiza how much? No, kuna watu wengi nimeget. No, sikia, unajua Alan.
Najua kulamba.
So karibu sana Alan, cheers for that man. George Raphael ako ndani. Poro anasema sound ndio tunawasikia. I think sound hapo ndio iko. Wase wanasema sound iko fiti. Ma comments ni mob bro, eh? William Peter anasema actually ni msee wa rugby. Oh, hiyo ulisoma.
Yeah.
Polycarp amesema 1 2 Mswaki TV in the building, you guy.
Mazee.
Mswaki TV ni bamba, anakuanga short and to the point, you guy. Maze. So karibu sana Mswaki. Amandip anasema by the way Emmanuel will be performing this Thursday. I'll be performing at I need to get the details of that show, you guys.
Jamaa uko serious. Yeah.
No, it's a new show. I'll be performing at a show with Charcoal Cartel, you guys.
Yeah, shout out to Charcoal Cartel, man. It's a new, is it like a comedy, like kama Karura ni like a comedy.
It's a new outfit. Yeah, it's a yeah, it's just like Karura.
Are you like an organizer ama what's the term unaweza tumia?
They are the guys who are running the Charcoal Cartel. So I think it's Amandeep na Brian Mutai, yeah? They're the curators.
Curators of this
So they have a show. I'll get the details from the poster, but this Thursday nitakuwa hapo.
Yeah.
Nitarehearse. You guys, jana tulikuwa na show majamaa.
Jana tulikuwa na show noma sana.
Bashir killed it hapo kwa hiyo show ba.
Msee, by the way, hebu nipigie hiyo kitu kama unaweza nipigia makofi mazee.
You guys ndio hiyo, you guys bana.
Piga hiyo shit mazee.
Volume iko wapi mazi? Eh? Bashir aliua yake yote.
Thank you man.
You guys, you really represented the podcast up.
Mazee, jana nilijibamba. Unajua kile hapa nimefika hapo. So nilifika and then tulikuwa inaitwa Move and Pix, ndio?
Movenpick in Westlands.
Mazee, that's the fanciest place nimewahi enda. Like umewahi place uko like una feel kama bacteria.
Right. You should go to the Movenpick in South Africa, you guys.
Like hapa.
It's pretty harsh, you guys. But endelea, you guys.
Sasa nitaenda aje? Mbona unaniambia vitu siwezi fanya? Shida yako ni nini wewe? Sasa siwezi hata enjoy moment yangu.
I'm just trying to downplay you.
Tunafaa kuenda. Si wewe ungeshinda jana.
Juu ulilose na
So unasema uliingia hapo ukasema hii place ina waste.
Aish, nikaona mazee hapa. Yani like me I think by the way, I think ni kitu master alikuwa ananiambia. So on Friday, mbona umepunguza? Yani siwezi toa tu story yangu.
No, I thought this was mine. Sorry.
Jamaa bana.
So Master alikwambia nini?
Hutaki ni celebrate win yangu.
No, let's celebrate. Liga, don't dilute this moment, you guys.
Si wewe ndo unafanya fanya mavitu hapo nikinini.
Have Iza, iza. So ati Master akasema nini?
So tulikuwa na master Friday, tulikuwa tumeenda hapo, si tulikuwa fit and then tulikuwa hapo kando. So unaona venye around hapo Kettle House unaanga na jam ya magari zenye sijawahi ona zikijaribu kuingia Kettle House kupaka hapo
Kettle House iko wapi?
kando ya Fit Kitchen.
Oh, okay. You know me, I've never been to Fit Kitchen, huh?
Yeah, hizo sides za Lavington. Hujai kuwa?
Yeah.
Yeah. So I think tuliona msee na ndai fulani fiti. Then kuchungulia ndani ako na dem mrembo sana mno.
Anaweza.
Aish.
Huh?
So master akaona hiyo akaniambia, haya sasa huyu ndo mwanaume.
Yeah.
Sasa I really felt like a puny manze. Nikamuuliza, what do you mean huyu ndo mwanaume? Kwani sisi ni? Akaniambia hapana, akaniambia ukiwa na do your bitches are finer, your food is sweeter and your drinks are colder. Aish.
Yeah, the whole list.
Mazee, I really felt that about my drinks. Hebu acha hata nionje iko wapi hii. Hii drink hata si hii ni like room temperature.
Whether hata si baridi.
Sasa imagine mtu ako na pesa, drink yake ni ice cold.
Ah, by the way, our drink warm, you guys.
It's because we are poor.
Where did we buy? You guys, we are not poor. You guys. You guys, we are wealthy, you guys. We're wealthy. Ndio haija manifest bado. But you guys, eh? No, but there's some chicks in here you just don't vibe, you guys. Kama una.
Yeah, kuna wengine tu Andrew Kibe alisema hata usifungue mdomo.
Eh, man, you have to just save your soul.
Nyamaza. Because honestly, okay, me I feel me ukuanga na okay, when it comes to chicks, at least with ile first impression.
Eh?
Sawa, I feel like inanipea a chance. At least a chick anaweza niangalia mara mbili.
Mm-hmm.
So like niko na that in naweza ongea. But najua hii conversation haitafika pale.
Yeah.
Like nikaa hata mi niliachanga kuchukua story like ati manamba za madem zi man.
Yeah.
Kwa nini? Like najua I lead anywhere honestly.
I think you should just focus on building your own portfolio.
Ah, sasa mi
Huh? No wonder you're reporting for the podcast very early, you guys.
manze. Ah, mi my member saizi nimeweka substitution hiyo iko bro, hata siifikiriangi manze.
Check your member, check kwa box.
Sasa kaa hapa kando manze.
You guys unakumbuka hizo box za high school, hizo box za chuma. Cheki padlock, you guys. Cheki haya, weka tu hapo kiasi. No, I'll be back for you. No, wewe just be yourself there, lakini nitakuja. Sawa bro.
Don't be hard on yourself.
Cheki, this is just temporary, eh? Haya wazi. Haya, cheers.
Yeah, manze.
You guys remember in high school, eh? There was some guys walikuwa wanatandika hiyo box butterfly. Unajua butterfly?
Ile
No, unaichapa hivi, alafu inainuka hivi. Cheki rwa, you guy.
ni kama ukishikwa kwa shingo na maji baridi venye una
Eh. Mazee, kuna msee mwingine alikuwa anaitwa Dimitri. He was
huyu alifanya nini sasa? Anytime una introduce a character from your life anakuanga na story yao.
you guy, Dimitri used to have shopping. His mom is Russian. Alafu sasa I think budake alikuwa mjaka or something, yeah? So you guy, his mom, so unajua you guys, she's Russian, you guy. Alikuwa anamletea ma supplies, eh?
Za vodka.
Mazee, not vodka, ma goodies, machevra, chocolates, sijui, just any, whatever you can think of, you guy.
Oh. Sasa hiyo uko na mkarango kwa box.
Cheki mimi nikiangalia. Alafu sasa the weird thing was, he was also mean, eh? So hakupati, you guys. Check Dimitri, brother. Just give me some kiasi chevdas. Check Dimitri. Ah, no, but I'm not giving out any of these things. So you guy, so there was a time form fours we used to go back to school during holidays, eh? Just to do extra. I think it was like extra study or something.
Yeah, I think ilikuwa hata sisi tulikuwa na kitu kaa hiyo, ilikuwa inaitwa remedials.
Eh, hizo.
Yeah.
So manze tumeingia kwa dorm, guess tunapata box ya nani hapo kwa hiyo place ya mabox ya Dima. Tulikuwa tunaitanga Dima, you guys. Check you guys, check you. You guys, that guy during holidays, eh, had things inside the box, you guys.
Wewe achana na hiyo.
Yeah?
Mimi nilikuwa na msee, si unaona venye si umefungua. So obviously umekuja na shopping yako. So at the start nyi wote mnaanza mkiwa na vitu, but obviously the things zenye umeleta haziwezi kulast hadi nini.
The rate, the whole time.
So sema like 2 weeks before visiting, like kuna unaona venye saizi ati Kenya hakuna pesa, kuna wanga na scarcity fulani hadi tissue watu wana. But unajua uzuri mimi nilikuwa Muslim, so hiyo nilikuwa na side step hiyo story.
Yeah. Yeah, you guys just
So Kulikuwa na msee alikuwa ashapiga hesabu, anajua ikifika a certain time shopping yake itakuwa imeisha. So alikuwa na box mbili. Like exact same things ziko kwa hii box, ziko pale. Like ni kama Yeah, fully stocked.
Fully stocked.
So alikuwa anachukua hiyo box ya kwanza iko kwa cube, hiyo ingine anaenda kulokia sijui wapi.
Ile yenye iko na ma extra supplies.
So msee mazee kumekauka mazee, hakuna hata unatembea na cup mazee akupe 3 grains of sugar, mwingine akupe zingine, yani unajaza.
Si tulikuwa naita kuscavenge.
Yeah.
Kuscave. Cheki uko na sugar? Ni aje uko na sugar? So kulikuwa na wase wengine wako tenacious.
Mazee. So time yenye wasee mazee, the streets are down, huyu jamaa ana pull out a brand new box.
Ai.
Mazee nilikuwa naenda hapo naangalia huyu jamaa akifungua hiyo box mazee na meza tu
Na alikuwa anapeananga ama hiyo zote.
Zii man.
Yeah, some of these guys are cool.
Bado zuri alikuwa anaacha uone akitumia.
Yeah, some of those guys are like that, you guys. You guys, obe yangu Kevo.
Like, yeah.
Hey, you guys, that guy used to be a gangster shule, you guy. Kuna siku msee amevisitiwa mazee, Kevo akatoka during preps. Mazee akaenda kwa madoma akachukua shopping ya msee. So, alienda akaiweka kwa we used to have three beds in a cube, eh? So amechukua hiyo shopping, ameifunga chini ya bed. So I don't know who suspected him. So my prefect landed on him, you guy, hapo kwa hiyo cube. Eh? So in fact some of them walikuwa wanamvunja, eh? Wanasema, "We, ulionekana kwa hiyo cube. Hiyo shopping iko wapi?" Cheki, mimi
You have to deny, you have to deny, deny mazee.
hiyo mzee ni gangster, you guy. Cheki, mimi sijaona. We Manu, uliona nikichukua hili cheki, ah, yes, sijaona. Even me, I was convinced, you guy. So they were pinning him on the ground, eh? So you're saying when he was on the ground, yeye anaona hiyo.
Anaona iko kama balls hivi
Anaona hiyo bag ikihang low. Inafanya fanya tu hivi, you guy. So they left him. So this guy sherehekea.
By brewing a cold one. Tukiwa wale wa jamaa wanadhania wanaweza ni
Wait, hii stream iko fiti. Naona ni kama ina hang hang, you guy. Eh?
sijui, maybe wacha niangalie on my end.
Am I using Wi-Fi ama natumia Safaricom bundle, you guy? Why am I feeling like the stream didn't look clean? Ama iko clean on your end? Tuambie wapi.
Let me check mazee. Naona iko sawa. Ni imefanya uni ushuku.
Hapa inakaa poa.
Yeah, we have 48 guys watching, man.
Is it good, eh? Oh, watu wanasema iko sawa.
So hiyo paranoia yote imetoka wapi wewe?
I think ni laptop ancient. Ama hii laptop is not streaming at hii laptop inashanga itakufa lini.
Ila pia mazee imechoka, mazee iko eh.
Hivi unajua after budangu kudedi, kuna buda mwingine alisikia budangu amededi kwa zote yeye alikuwa msick. So alikuwa anauliza yeye atakufa lini? Cheki amekufa. Sasa mimi nitakufa lini? Kila mtu amekufa, sasa mimi ndio nimebaki. Nitakufa lini? You guys laughing. Ila mimi nauliza itakufa lini, you guys?
Ila pia nashangaa, yani every time inainstalliwa a new update of Windows mazee.
Ah.
Like yani mimi nimetoka Windows 77, sasa hii sijui nimepitia Vista, sasa tena mnataka kuweka Windows 10. Si hata nyinyi mkuwe serious.
You guys, so this lapi I think ndio inanichanganya hapa hivi.
Mazee, sijali na sukuma sukuma mazee, si mbaya.
You guys, there's another day kuna boy wangu fulani anaitwa Lameki, eh?
Yeah.
Na msee mwingine anaitwa Kioko. Masi they stole my Blue Band, you guys. Na unajua budangu hapo ananishopia Dimitri style, eh? And they really just denied that they've stolen it. You guys felt really hurt, you guys. Check man, sijachukua hiyo Blue Band. No, seriously. You guys, your friends are the ones who stole.
Alafu anapanguza Blue Band hapa kidogo. No.
You guys, your friends are the worst guys. So they just refused to rudisha my Blue Band. You guys, was hurt.
Bro, let me tell you, mi nikiingia high school kulikuwa na tradition ya, so day one as a form 1 ukiingia your form 2, responsibility yake hiyo night ni kukubruia. So kubrew ni hiyo kutengeneza nao the nini.
Yeah, no, yeah.
So anakutengenezea, anakubruia, mkate imepakwa siagi, form 2 wako.
No, that's what's Nani anakubruia?
Sasa wewe ni form 1.
Oh, okay. Yeah.
So mi ni mengi kisiagi kila kitu maze, ile ku make sure umekuwa comfortable.
Anakupakia hata kisiagi.
So mi nikiingia form 2 wangu akanifanyia hivyo, si ndio? So pause.
Pause. Cheki kwa mtu wako, cheki haya, acha nifanyie huyu hivyo.
Acha nimkaribishe.
Cheki kifudifudi. Cheki wewe.
Uta spread hiyo mkate.
Kifudifudi mimi. Cheki kuna msali sema anataka tisho ya kifudifudi.
Mimi naweza ivaa honestly maze. Bora tu design vizuri. Tuandike tu kifudifudi and then tuweke hiyo, unaona hiyo mikono imeshikilia.
Na si unajua mimi ni mnoma hiyo area. Hizo mikono.
I think tunaweza pata hiyo.
So mzee akakufanyia?
So after a while ndo nikaambiwa form 2 wangu ni mwizi.
Oh, seriously?
So hata
The same guy was
hiyo Yeah, so kumbe hizo vitu zote nilikula hata hazikuwa zake.
kupakia nyuki kisiagi. Zilikuwa za nani?
Zilikuwa ameiba sijui wapi. Huyu mzee alikuwa professional thief na ilikuwa inajulikana yani ukweli.
Well, he was a gangster, you guy. Ai.
So what he used to do ni kuna time umetoka daros ndio after preps mnaenda like mnaenda dom. So kila mtu ametoka na mkate yake ama nini alikuwa amebuy. So this guy alikuwa anajifunga na sweta. And then now unajua ilikuwa giza. So umeshikilia mkate yako ina hang hang hivi, nastukia jamaa amepita na yeah, na anaingia kwa dom.
Alikuwa anapita nayo live, you guy.
Sasa utajuaje ni yeye?
Ai, yes. Alikuwa naji nini? Naji disguise.
Umejifunika na sweta hivi karibu.
Na kwa ipatikana.
Ah, kuna day karibu amadwe by the way.
Oh, na ma students.
I think alikuwa ameibia wasee wengi sana. And then unajua ile grievances zimeanza wasee sawa kwa. So day alishikwa red handed, watu wengi sana walikuwa na beef na yeye because most of the time hawakuweza kuprove.
Na walimvunja.
Ewa, walikuwa wanataka kummada ikabidi amekimbia kwa nia.
Seriously?
Huyu msee alikuwa mnoma, unacheki ile design ya unajua kureba, like kurudia, tuseme kama kureba ni kurudia.
Yeah,
So tuseme ni laini ya mkate.
Okay.
So umeenda ukapewa, umeenda umedishi, umerudi. So kuna day huyu msee amereba mara kaa sita, alafu akashikwa akaulizwa hii ni ya ngapi? Akasema ni ya mwisho.
Ati ni ya mwisho, you guy.
Jamaa alikuwa professional.
You guy, that guy was a klepto.
Sasa mimi sijui mbona nili nidanganya that juu mimi ni form 1 wake hata niibia.
You thought you were in the inner circle, you guy.
Yeah, nilidhania mazee we are boys mazee.
I'm sure that guy used to steal from you daily.
Jamaa nilirudi nikapata ni kama box yangu ilishikwa shingo na maji baridi. It was really like this.
Take it. Bruce Lee, you guys. Take it. Hoya!
Na alikaa na hiyo story mazee.
There's another guy who accused me also of stealing their bread. Eh? Na alikuwa best yangu nikaa wewe sasa. Can you imagine you accusing me of stealing something of yours? You guy nilisikia vibaya, you guy.
Yeah.
Because he used to brew with some other guys. So I used to go to those other guys were prefects. So walikuwa wanaishi in a cube on their own. Eh? So that's where they used to brew with this pal of mine. So I used to go, nilikuwa najua penye wanaekanga key. So kuna siku mazee nimelala kwa bed nasikia tu mat nini blanket imetolewa bana. Niko hapo cheki hivi cheki.
So umeshikilia kama mtoi. Cheki si mngoje hata ilale. Ni nini?
Cheki nyinyi mnani violate privacy ya mine. And then you guys, they said harassing me there ati nimeiba bread yao man. Mpaka nikaangalia hiyo best yangu nikamwambia yani wewe unasema ilikuwa kaa Judas na Jesus, you guys. Cheki, you betray me with a kiss.
Ah, hiyo yako hata ni sawa. Mi yangu ilikuwa nitasemaje?
That was sad, man.
Like kuna mabeste wenye nilikuanga nao hiyo time probably first year, second year, and then time wenye saa nikaanza kupitia the struggle sasa, so sikuwa natumiwa do from home nini nini, so ikabidi nimeanza kulala kucrash.
Kuiba you guys.
So that's when I decided to turn into crime.
You guys, cookie yako ina crumble, you guys. Cheki hivi ndio niliiba. No, asante kwa kuniinvite Itugi TV. Cheki watu wa Blissful wakiwa cheki huyu jamaa alikuwanga host pale na Manu bana. Ah, iza.
I don't know what happened, maze.
So what happened?
So yeah, hiyo time sasa unajua ile time yenye like uko tu in need always, unajua hauna do, hauna nini. So I think one day best yangu I think aliacha mlango yake wazi ama nini, and then someone akaingia akaiba PS yake nini. So hiyo time hata mi sikuwa hapo, mi nilikuwa nishaenda. Hey, so these guys walinihanda mazee. Remember them escorting me to my place because nilikuwa nimekuja the next day, mi hata sijui nini ina happen.
Oh, ulisema ni wewe.
Hey, nakuja hapo napata wasee wamenipangia hadi ya turudi mazee, twende, tunajua ni wewe.
Serious?
Bro, ile hey, hadi wa leo sijaiona betrayal kama hiyo.
Ulisikia vibaya.
Ndio maana hadi leo bro, hii story ya marafiki mazee
You don't trust.
sikuamini bro. Ile unaangalia msee uko like bro, yani mimi
Yani ni wewe. Cheki et tu Brute. Ndio unajua hiyo story ya et tu Brute.
mazee.
Ni msemo mwingine hiyo phrase inamaanisha even you Brutus or something of the sort.
Oh.
Eh? So nakumbuka Julius Caesar, he was stabbed by guys.
Yeah. Hata Jon Snow pia kuna ni Game of Thrones.
Eh, no.
Hiyo time yenye wasee walikuwa wamepanga laini wakistab nani Jon Snow. So kulikuwa na mtoi fulani mwenye alikuwa best ya Jon Snow. I think hiyo ndio ilimhurt sana.
Yeah, Jon Snow alikuwa mgani wewe?
Because Jon Snow alikuwa huyo walikuwa na Bastard son of sijui nani.
Kwani John ile yenye alidedi alafu aka resurrect?
Eh, akarudi, eh. So there's a scene where alikuwa ameinama and then saa watu wanakuja.
Yeah, but I don't remember.
So
Maybe they were redoing that scene for nani, eh? Julius Caesar. Eh?
yeah, I think something like that.
Yeah, Brutus really kumonga Julius Caesar nje.
Mazee, mtoi mazee alitolea hiyo kisu huku.
Eh, akamstab, eh?
That hivyo ndo nilifeel mazee. So sikuwa naamini. So these guys are escorting me because hiyo time hawa wase walikuwa naishi like ukiwa like sini Mbagathi Road, this side ni side like kuna like better housing huku Makina Links, and then hii side ingine ni high rise. Mimi nilikuwa naishi high rise hiyo time.
Oh, okay.
Tumeni escort, tumepanda hadi footbridge.
So they kwenda kwa keja yako kutafuta bidhaa. Okay, that is. So even during the walk you're like, hauko unaamini.
Bro, mi nilikuwa na turn hivi na wacheki mazee, yani
Na walikuwa wamekushikilia ile ya jaribu kutoroka.
zi ile tu.
But I'm sure you're taking them just to prove to them that you didn't have it.
Yeah, but I mean, hiyo story ilinikatia.
But did they ransack your digs?
Yeah.
Yeah. Guys, you guys.
Mazee.
So after that wakupata kitu and then what happened?
Sasa si unajua issue ni like
Did they got you?
I still needed them, so ilikuwa like, ah, iza bro, unajua, oh, but like deep down once umeona that side of someone ni hard ku
You guy, kuna best yangu alikuja kutoka States, eh? So this guy came, alikuwa na dem wake. We were really close because we used to hang out in Mada. Mi na yeye ndio tulikuwa, unajua Mada mazee, nimetoka Spring Valley tuko Mada, you guy. So I used to look for guys I can talk to in English. Because you guy, me mazee, Sheng haiko inaweza, you guy. I couldn't hold such a conversation those days. Eh? So nikapata huyo best yangu. So we became really tight. Alikuwa anaitwa Joji, you guy. So Joji, fast forward, he gets a visa to America, you guys.
The US of A.
The US. So they get a green card and a hammer, but now he got a girlfriend over there. So we were still close. So venye akakuja Kenya, akaniita hapo K1, akaniambia, "Hey, I'm here with my girl, man. You wanna come and check out my girl?"
My girl.
Checking me, ah, that's polite, wacha I come. You guy, nimeenda pale K1. So the next day he calls me in the morning, eh? Then he says ati iko wapi ile digicam? Tulikuwa tunaitanga ma digicam hiyo siku. There were some small cameras, digital camera that just come out.
Yeah. Oh yeah.
They were really fancy. So he was saying ati hiyo digicam ilikuwa kando yangu. Ati no, see, the digicam was next to you. So I'm like, is this guy crazy? Because me, I didn't see any digicam. It's like me saying there was an iPhone here, nikukall nikwambie, "We bana, iko wapi hiyo iPhone ilikuwa kando yako?"
Yeah.
Check, iPhone gani? So this guy was accusing me of stealing that digicam. You guy. Best ya mine, you guy, Georgie Poch. Ah, you guy, mzali ni hati yangu yote.
Yeah, inakwanga betrayal ingine especially,
Check, no, Mumbi was sitting there and you were right next to the digicam.
and I think
Manu, just tell me where the digicam is. Cheki, what?
honestly I think ni udem ndo ali gaslight ujamaa.
Yeah? But you guys gonna look like a thug, you guy. I had money, nilikuwa ni msafi.
Ulikuwa highly papered.
Ah, you guys, sikuwa nakaa hivi venye nakaa sahi.
Fast forward 10 years later, Manu is starting a podcast with the Digicam. Si ndio hii hapa? Anyway, so ulificha hii kitu for 10 years, but we commit to this stealing.
You guys, nilikuwa nacheza the long game. Check, listen, how I succeeded in crime. Long game. Check, kai digicam niliiba 10 years ago. Ah, but you guys, that guy hurt me na hiyo story ya digicam.
Yeah. But I guess the guys in the comments mnaweza tuambia like maybe kama umepitia something yenye the people you thought you trusted and like walikugeuka ile kipetero.
Yeah. But then again, the people you trust are also the ones who are most likely to komonga you in the arse.
But yeah, like I guess the only way
Check you guys, the people you trust. Check out, kifudi fudi. Check, haya sawa. This won't hurt.
you can either do this the easy way or the hard way.
Check plomo or plata. Ah, you guys that. But that guy, maze, sadly, he died before we reconciled. Eh? I felt a bit sad, you guys.
No, I'm sorry, man.
Should have ninge. I felt like I held it too close, because he was high.
To the heart. Yeah, because
So I think maybe he forgot. But I was even supposed to be a best man at his wedding, nikakataa. Alafu kidogo nikasikia amededi, you guy. Ah, you guy, I felt like shit.
Shit, is a man. Man.
So I attended his burial hapo through Zoom. Checking me, ah, yeah, manze, I wish ninge forgive huyo boy. Because alikuwa boy wangu, man. Tulipitia mengi pale Mada na kizungu yetu. Check, man, let me tell you, these are the guys, eh? These are the guys don't understand you and me, eh? Because now these guys, eh, are obohos.
Oboho zinamaanisha nini?
Oboho ni like No, not a dan.
Danda ama?
I'm so a ghetto.
Oh, ah.
You see, like Steve Chalo. Steve Chalo is at a ball yake yote.
So ni kama Odi venye saizi ni Odi.
Although Steve Chalo is not a pure boho because his dad is doing pretty well.
Highly papered.
Yeah, but I need to
I think ni trauma or something.
Steve has gone through quite a bit of shit.
Yeah, amepitia life pia mazee.
Huh?
Because I think life pia inaweza kufanyia mambo, I guess.
Yeah.
I guess the trick ni like usikae kama shida zako.
What are you trying to say? You guys unaingilia mse na yuko hapa kujidefend.
Ah, mi naongelea tu generally in life yani.
Yeah, mbona hiyo example inamgonga directly?
If the fits shoe, if the shoe fits.
Ati if the fit shoe. Hiyo ni t-shirt ingine kali, you guys. After match ya kifundi fundi tuna print if the fit shoe.
Yeah, but guys, ni hivyo by the way. I guess everyone will go through struggle, but the one thing yenye naweza sema like usi play victim. Unafaa tu accept that life ni ngumu. It's a season in your life na itapita like anything else.
Yeah, true.
But ukiplay victim, upoint fingers, oh, unajua ule alifanya huyu. So ukiplay into that victimhood, then you start believing that that's who you are right now.
Yeah. No, that's the problem of staying in a certain space for too long.
Yeah.
Eh? What you can do is get your mind, like, even if you're still in that space, try and let your mind get out.
True.
Because when your mind is out, your body follows you guys. Where? Tusome some my comments. You know, we have been accused of not reading comments. Eh? Si tunachapanga tu hapa, tuna banja.
Yep. Ati form 2 alispread Bashir.
Cheki you guy, wewe bana, usipige kelele wewe, because hiyo kisiagi nishakupaka. You guys, those guys should be arrested, you guys. William Peter, Purple Kush is in the building. Purple Kush ni bamba sana, you guys.
Maze. Kwanza leo nataka umeona hiyo thread ya Twitter ya historic battles.
Thread guy.
Is that name a historic battle. So hapo inafaa kuwa Steve Chalo versus Purple Kush.
Sikia you guys, Purple Kush.
So far the score is 110 nil to Purple Kush, maze.
Hey, Purple Kush is ahead, you guys.
Hey, hiyo story ya chai bana.
Sikia, eh? Ati check Purple Kush anasema cheki buda, si nikuwe manager wako wa OnlyFans. I think that is you, you guys. Ati wale mafeme na naenda, hey, mazi sielewi hii story. Wale mafeme na naenda Dubai kuniwa na vomit.
Unasema
Oh yeah, I think he's talking about those guys who, you know, those chicks who go to Dubai and then those guys they take a dump in your freaking mouth, you guys.
yeah, oh, hiyo story ya like rich people having ni because unaweza imagine inaweza kuwa weird like a poor person having like some of these fetishes, maze.
Yeah, because you don't have time for that. Eh?
Yeah, pia like
You need to go to work. Your immediate problems are staring kama nini.
yeah, ujekula maze.
Your caretaker is waiting for you over there.
Yeah.
Alafu unaanza kushonda you guy kwa nini? Cheki mimi kenye napenda ni hii. Cheki. You guy.
I think it's not even a good look, maze. But we have 55 guys on the live, maze.
Yeah, it looks. Hey, Sugar, that's a record, you guys.
Yeah, thank you guys for tuning in, maze.
But we've never hit 60 again. Eh? Ama ilikuwa beginner's luck.
Yeah, I think leo tutafika.
Yeah, I think so.
Tutafika.
Yeah.
So guys, like, I think liking inasaidia kupush the algorithm.
So, sikia hii comment, eh? Collins Ogeto anasema, Collins Ogeto Mayeka anasema, I discovered Kisiangani podcast a week or so. Time someone shared something Joe Mushiri had posted on IG, and somehow I saw Bashir, and the search led me here. Now I've spent my free time, you guys.
Catching up with your previous podcast, hadi wife ana complain eti a side chick she can handle, but you guys have her trounced.
Have had trounced, you guys.
All time favorite podcast.
You guys, shout out to Collins Ogeto, you guys. You guys, we are...
Hebu check ni yako ass crack kidogo.
Huh? Nini? Oh, kwani inaonekana, you guys?
Zize sina lamp.
Collins Ogeto has come through with some...
Ati kwani inaonekana?
No, that's what I was wondering.
Sasa hii time yote nimekaa hivi juu ati na I'm looking straight into the abyss.
Check you guys, and it's dark, you guys.
Kwanza
Dark ndio acha ni traumatize na your story, you guys. I've never recovered till today, you guys. You guys need to go to Pastor Nganga.
I think once umeona ass crack ya mtu, you guys have to be friends.
Cheki, wewe unaitwa nani? Cheki, mimi naitwa Askrak. Ulitoka wapi? Cheki, nilionekana kwa damu. Cheki, utatoka ama utatoka? Cheki, nitatoka. You guys need to go for deliverance, you guys, maze. So, you guys, cheers, Collins Ogeto. Have you ever noticed, huh?
Yep.
That when you get a chick, especially a guy like you who's not dating formally, when you get a chick, the first thing she does, hii story ya Collins ndio remind your story, is she tries to eliminate all your close friends.
Yeah.
Maze like there's this pal of mine, maze, we were eliminated from his life. Maze guy, we tunaenda kani Super Soul fulani. Yeah, we've had fun, you guy, eh? Alafu mazee tunarudi home because that day all of us didn't have, I think one guy had a car, eh? So mazee, we've gone to drop this guy with that one car of ours. Guess who we find at the parking? Huyo dame, you guy, maze. Because she was waiting for him to come back, you guy. Kwa parking, maze, because she also had a motive.
Kwa sure alikuwa na hizi mandizi mademu ni kwa sure alikuwa hizi marob.
Nini? Ah.
Unaona venye wanakuanga wamejifunga.
Oh, akikungoja. Yeah, bana, yeah, man.
Wanakuanga impatient, wanaifunga tena hivi wanaanza.
So you get that chick surgically. And alituchuja one by one, you guys. So what would happen is, it figured a point where we'd go out with this guy. Alafu, so unajua tumeingia place imejaa. Kulikuwa na place ingine inaitwa Mwendas. Ushaenda Mwendas? Iko pale Tao. You guys don't go to Mwendas? Ni place ya mashots.
Oh, na pia I think cocktails zao pia ni famous.
Yeah, cocktails.
Oh yeah, nimeisikia but sijaenda.
Yeah. Kuna cocktail fulani inaitwa Dark Fuck.
Dark fuck. That sound kama category mazi.
You guys give a Dave your cocktail anaidhama yake.
Kapiga somersault.
Check you. Kifudi fudi. Check it, let me do it kifudi fudi because you know that dark fuck has fucked me up. So you guys, so we are ingiing Mwenda zimejaa. So we are walking, unajua you have to squeeze yourself behind through guys.
Pause.
So you guys, mazi, you look behind like this, home say yuko bana.
Maze amefanya ile
Amepiga backslide. Check you. So he used to run away and leave us.
yeah. So alianza kucut off nani wa kwanza?
So he like, I think alianza na boy wangu fulani anaitwa Steve.
Wewe ama
Because Steve and him were close. Because they were both separate. I think me sikuwa naingia hapo because sikuwa separate. Check Steve Doramenya haya cross this ray. Manu is not one of us ray.
Maguta maguta?
Check Manu Ray is from another tribe ray. You guys, despite being from another, he was cut off fast. And I think Homse hajai recover. Eh? Hajai recover. In fact, the when this guy met this pal of ours, ni juzi tu at my mom's funeral. Eh? In fact, after all those years, man.
After all those years.
So after cutting off Steve, me, Mazee, I was next on the platter. So Mazee, I call, yeah, on the chopping board.
On the chopping board.
So I call him, he didn't pick. So I noticed for him to talk to me, lazima nimcall during the day. Venye hayuko home.
Oh yeah.
I think I go home no day morning. Cheki, Manu is calling you. Why? Why is he calling you? What does he want from you?
I told you to leave alone those types of characters.
Yeah, but Manu is spoiling you.
Those obohos.
You guys was on boho, you guys. So nikachujwa, alafu my other pal. But nowadays nikaa narudi rudi, eh? I think is what?
Guess what, maze? Ko 62 guys.
Ah, yeah, you guys.
We've beat the record, maze.
You guys, now I think we need to figure 70 to beat the record, you guys.
Hebu acha nifinye. Yeah, I think Katana anasema Manu, I speculate today we might hit the 100 live viewers.
Are you sure, you guys? You in a wesa.
Mazee, nimesema hivyo watu wawili wakati. Wait guys, don't go.
You guys, you've jinxed it.
Don't go.
You've jinxed it, you guys. So
Nah. But leo at least maze. Unajua say ni 10:43, imagine, and tuko na hawa wote.
yeah, that's dope, mazi. We, Kennedy Simiyu anasema leo mi niko ndani pause.
Please, let's tafadhali, if you're saying something that is very suspicious, tafadhali let's use the format of, ni prefix ama ni suffix.
But you guys, hiyo swali na sometimes it has some proper context. Bana cheki am I inside? Cheki imeingia. Cheki akisema ndio, you guys, now you start the mad pump it. Cheki haya sawa basi haya.
Ulisema lazima uanze polepole. The tempo inaanza polepole.
Check you guys, check you guys, check you.
BPM, beats per minute.
Inaitwa hats. You guys, you start with a low hat.
T-hats.
Heading upwards, you guys. Check you guys. Check, hey, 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 hey. You guys, man. So Kennedy Simiyu, karibu sana. Jobless Corner, ndo eni anasema Jobless Corner hamtalipishwa ma license. I think kuna license ya Kanjo lazima tulipe tukishoot.
Or tukishoot anything huko nje.
Oh, yeah. But si Sakaja alisema shooting is free in town.
Yeah, but Sunday peke yake ama?
Oh, ni Sunday peke yake?
Because I think Sunday ndo mi huona ma content creators mob tao.
Yeah. I think Costa is empty.
Kuna coffee ingine haijaisha for the last one week, you guys.
Manze, I'm really worried about this, the future of this podcast.
Cheki Manu alikuwa msee mpoa.
By the way, alikuwa msee, alikuwa na roho safi by the way.
Unajua
Ungekaa naye by the way, bora tu usikuwe na digicam.
You guys, that is sad, you guys. You guys, unajua msee after dedi wife wake alinihala. Alikuwa anataka, I think walikuwa wamekosana, eh? So she wanted to set the record straight.
Oh.
So she actually looked for me, akaniambia twende tukunywe kahawa, you guys. You guys, mabro wake, mabro wa boy wangu alikuwa anamchukia, you guys. Alikuwa anasema she's the cause, you guys.
Na alikuwa mzungu ama alikuwa mzungu ama alikuwa Black American?
Demise. Z, Mumbi, you guys, ni nini?
Oh, zi huko umemention jina tu.
But mbona na mention majina kwa podcast, you guys? I should.
Zi, sasa si ndio mimi nashangaa like huko umenipea proper context. Because ulisema alipatana naye majuu, so mimi nilikuwa nadhani huyo dem ni
Yeah, no, but you guys, these couples maze, wakiwa pamoja ndio unajua Kenya ilikuwa ina happen. But I hear they used to fight quite a bit. Eh? So msee mazee aliingia kwa parking, eh? Alikuwa ametoka a drinking spree. So akaingia kwa parking, alafu akableki kwa gari. So hizo wamefunga garage. So unaona hiyo inaitwaje hiyo?
Akuzima gari ama carbon monoxide.
Yeah, hiyo carbon monoxide, you guys, ilimfieka hivi.
Unajua carbon ikiwa solo mazee ni mbaya sana.
Ni mbaya hivi.
Zikiwa kadhaa sawa, but ikiwa mono.
Hii kitu ya kuwa mono sipo, eh? That's why we were given two bolingos, you guys. Hmm?
Ball?
Check you guys, two bolingos. You guys, can someone function with one bolingo?
Yeah.
Yeah.
I think there was a need that there's a famous guy mwenye like it's known through the grapevine that alikuwa na like one ball. Actually a couple of guys.
Oh, I'm sure there are enough guys out there with one ball. Eh? Yes, well, that's interesting. But now maybe you produce less spermatozoa.
Sipendi venye hizi words zina roll off your tongue so easily maze.
You guys, we have to mess with the algorithm.
Sasa ni kama umekuwa ukisema hizi vitu sana bana ati spam.
You got algorithm must not recognize.
But I guess unaweza function. Anacheki hapa Life Happens anasema, "Bro, mimi ni video editor. Si mnipee hii kazi monthly, I'll charge you 20K, then I'll be cutting small places kama za mwaf."
Hey, huyu jamaa. Is he new to this podcast, you guys? You guys, kwa comments, ongelesheni huyu jamaa.
Cheki wase, hebu please, hebu mwambie yenyewe kama hiyo ndio, kama this is your life plan.
Umwambie where we truly are. You guys, ongeeni na boy.
Ati 20K.
Mumwambie the true nature of this podcast. 20 G's, you guys. Hey, you guys.
20K a month. Ai.
You guys will have to.
Bro, utakuwa editor, utakuwa emotional support person, utakuwa msee wa chai, bro, utakuwa unafanya ndo tukulipe 20 ngwizis. Bana wewe acha mazi.
And then you guys will have to do other jobs to sustain that guy, you guys.
Ah, no. Na utainama, honestly, sikudanganyi. 20K.
Ati atainama. Cheki Bashir, enda na mse muinamishe 'cause month inaenda kuisha. He needs to have value
Na hatujapata 20K worth of
of value. But you guys, cheers for Jaribu to get a job in this podcast. But we haven't gotten there yet, bro.
Yeah, usijali. Yeah, tukifika maybe.
Yeah. But you get 20K, you guys, is that market rate?
Sijui, I don't know.
But Mwafu unajua anaji-editianga. Mwafu is a, in fact, Mwafu unajua alienda kwa chiropractor because of his super duper editing, you guys. The guy has worked hard mpaka back yake. Can you imagine work hard mpaka your back feels it, you guys?
You're breaking your back.
Yeah, man. So you went to a chiropractor.
Maze.
He actually worked it on his channel, yeah?
Oh, yeah, but I guess you should, one thing yenye mi najua ni if you really want something, you should work so much that it doesn't make sense that you don't succeed.
Yeah.
Unajua, like ile umeona msee uko like, huyu msee atapenya.
Yeah, true.
Si ati juu unamwaminia or not or anything, but like just by the sheer amount of work yenye ana put into that ni.
Yeah. Yeah, bana.
Kaa niko na boy wangu anaitwa Kang'ethe. Okay, si best yangu but like ni namjua through kina Kibz. So yeye I think hiyo train na Omanyala. Hiyo ni hawa short, hawa se wa 100 meters ni ma sprinting mazee.
All right. Oh, ni mse wa mass printing.
So msee, I think nimepatana naye mara kadhaa mazee. This guy is muscular mazee.
Oh, he's pumped.
Ako alafu namfollowingi TikTok mazee, anafanya Yeah mazee.
So he's serious. Na hiyo ndio anafanya daily ama he has another job?
Daily, okay, I don't know if he has something else, but according to the social media, yeye ndo, yeah, but he's quite good mazee. Like, I think akishave off a couple of seconds mazee, anaweza kuwa akicompete na Omanyala.
Omanyala has also inspired a few guys, eh?
Because I think ni kwa hiyo list ya fastest men in Africa kuna Omanyala, Manu, alafu Kang'ethe.
Manu.
Si wewe.
You guys, I knew you guys, wewe ni mjinga sana you guys. Eh, wewe ni mjinga mno.
Siku, hey, ati Manu ni nani?
You guys, you're a punk, you guys. Hiyo je imenipata. Hey, ati Manu. But yeah, I'm one of the fastest.
Umeona hiyo ya hao macowboy ile ni wana nini, si ile tanga ni Mexican standoff. Wako like, "Hey partner,
Check, hey punk.
this town is not big enough for the two of us."
For the both of us.
And then sasa wote wako hapa like we ungekuwa unaua kila mtu, ile inaitwanga the fastest draw in East and West Saharan Africa.
Ah, you guys, me mazee. It's called
Usha
faster than a speeding bullet. Hey, you guys, Superman and Neon, you guys, in fastness. Check it. Hey, are you done? Check it. Yeah. I'm normally fast. Check it. You haven't watched the podcast. Check it. I talk about these things on the podcast.
They know me.
But you guys, that is an under the belt joke, you guys. Hey, hey. Where, man? Hizi comments leo sichezi nazo, you guys. Working class is in the building. Max Payne.
Working class. Yeah, Max Payne mazee.
By the way, we should invite Max Payne to chape banter naye.
Mazee, I think tunaweza appeal to the wamama. Unajua yeye pia anaanga mtu wa mashort.
Yeah. Yeah, you can attract now than my one shot. I need to buy another shot. You guys, my one shot nikivaa tena watu wataijua. Hiyo shati yangu mazee nilivaa ile ya ma stripes. Mazee wasee kwa kwanza wakasema ati ni uniform ya mine. Check Manu, hiyo ni brand yako. Cheki. You guys, man.
Unaona venye ma content creator wa Kenya wanakuanga na look. Niseme kama mtu kama Crazy Kennar venye anakuanga na nini, I think yeah, so I think maybe
Yeah. No, and then also some of these content creators wako na madeal pia na wasa wa ma exhibition. Eh? You guys, you know it'll reach a place watu watakuwa kucall wakuvalishe.
oh.
Yeah, sell my shit.
Honestly, hata leo na feel like napeana free marketing.
Ah, kwani hiyo ni shati ya?
Honestly. Nilikimbia marathon last year.
Ah.
Yeah, inaitwa Nairobi Marathon. So actually ina happen in 2 weeks.
So you guys unavaa merchandise. You guys, next time utakuja na t-shirt ya Safaricom ama ya ODM. Check out, hii ni shati ya ODM.
Chungwa.
Vote yes, you guys. You guys, that is sad, you guys.
Yeah, well. But it was fun, maze. We got to run on, actually si tulikuwa wase wa kwanza kutumia expressway before ifunguliwe, so we got a chance to run.
Oh, nice.
Hunye was there maze.
Yeah.
He's the one I think alikuwa one of the, yeah.
Oh yeah, I remember it. I remember.
But haikuwa ina make sense msee mwenye ana flag off marathon is as fat as like mazee, si hata si at least ujaribu kukunywa some of your gospel.
You guys, yeah,
The guy was really struggling to wave the flag mazee.
was he at the finishing line pia?
Like, no, see, like before ianze si aliongea and then he flagged off the Yeah.
His wife was also running, so no. But at the finish line, he wasn't there.
Ah, zi alikuwa ashachoka mazee.
I think he was on his fourth black label.
Yeah, but
So asubuhi I was with some guys walikuwa wanakimbia bana. Can you imagine? They were running bana. That was very strange. Wapi Gidi? Cheki nitakuja lakini my helicopter are the ones like Cheki, I met a guy alikuwa ananionyesha belligerence.
baskeli yangu.
You guys, those guys, I'm sure they're close pals. Huh? Because you see, number one, they're children of former presidents.
Yeah.
Okay?
I think wako na WhatsApp group for sure.
Yeah, but and then they are also, see, walienda the same school, and then they have money. You guys. You know, when you have money, you wanna hang out with also another guy mwenye hata kuitisha ka 50 bob after the phone call. Check, uko 50, ah, wazi wazi. Ah, poa, ah, iko poa. Anyway, uko na 50 bob. Hey.
So nikwambia I used to be a pro at that. Like for some years nikiwa Nairobi, honestly. Like my main Economic activity was borrowing money. I was a pro at it, mazee. So acha nikushow. If you want to borrow someone money, mimi niko na script yenye unaweza tumia and be free.
Borrow money 101.
So first of all, you need to lock in into the target. So unaingia kwa phone book, unaangalia kwanza ni nani hujaomba pesa before. Because kuna wale wenye ulikuwa umeomba na hujalipa, so hao huwezi wapigia.
In the last
Haya, uangalie, uchague kama watatu. So choose an amount, kama unataka thao, unataka 500. So always start, kama unataka thao, anza na 15 so. Kama unataka punch, anza na thao. Like sasa ndo akikataa, at least unamwambia sawa basi punch. So unampigia and then you are very interested in his life, like for the first 5 minutes. Ah, ni aje uko? Hey, long time bro.
So you have to have discipline.
Usikuwe na quick draw ya kuomba pesa. Pole pole tu, hey, watoto wakoje? Hey, hata mimi niko sawa mazee.
Bibi yako vipi?
So you need to show them that you're actually doing something. So yangu ilikuwa like, mazee, engineering school mazee, nang'ang'ana. Mazee, it's quite interesting. So you need to show them that actually, like, ati si ati umekaa tu ati.
Wewe si idler fulani.
Yeah. So you show them that you're actually doing something with your life. Nini nini, and then story ikiendelea kidogo kidogo unawapiga U-turn. Unawapiga inaitwa goose step ama
Sharp. Goose step, eh. Check.
na ukisikia unaongea na msee aanze na ama alafu na bro, ai we jua mpesa yako inaenda kudiminish sasa.
Ati na. You guys, that is funny, you guys. Ati na. Ah, you guys, that is sad, you guys. But ilikuwa effective, huh?
Yeah, ilikuwa effective mazee. I survived in Nairobi mazee. Hata sasa watu niko na pesa na bro. Sasa nikipata do, honestly, nitaeka tu document online kama uko na pesa yako, fill in amount siku ulituma, nitawalipa, msijali.
Yeah. Ah, you guys.
But I survived on that. Inaitwa social equity.
But you guys, your na imenibamba, you guys.
Honestly, ukiongea uone msee yani out of the blue ako interested in your life.
Yeah, bana.
Eh? Like he's really interested in your life, lakini hujui.
Yeah.
And then once unajua, si unaweza jua tu like the natural conclusion of a conversation venye inaendanga, unaona ile ya munni. So that's why
Yeah. But I think most of the time you expect it, you guy. Yeah? Most of the time as unajua, hey, you guy, lapi ina just change tu manini hapa hivi. I don't know what has happened, you guys. Kwani kuna msee amehack? Huh? Imechange two windows bana. Hey, what the heck is going on here, you guys?
Lapi yako mazee.
We, kuna comments watu wameongelea hapo.
Yeah, okay, acha niangalie. Ati job ya Steve inaenda kama vile Steve anatembeza mademu wa roommates.
Angalia comment. Guys, Steve, you guys. Huyu ni nani amesema hiyo? KRMos.
Ni working class.
Oh. You guys, Steve alisema anaweza pepeta demu wako mbaya, you guys. Yeah? Can you imagine, you guys? Check out. You guys, lakini hiyo story ya Steve ilinichekesha, you guys.
Ati muongea story ya do Manu akakumbuka kuweka M-Pesa namba. Na
You guys, nani amesema hivi? Hiyo ni na.
mazee niliambia there's an art to borrowing mazee. Hii kitu si ndio maana mwenyewe alikuwa mnoma mazee.
Huyu ni nani amesema hiyo vitu?
Wanadhani anaitwa Entertainment Hub.
Yeah, watu kwa hii chat wameanza kuwa banter experts. Ah, that is sad, you guys. But Mpesa namba iko hapo.
Yeah, mazee chezeni na Mpepe. Send a couple dollars.
Dollar bill, you guys.
So unasema laptop fund imefika wapi mazee? Hebu update us.
Laptop fund inaenda poa sana, you guys. The last time tulikuwa hapa ilikuwa 110, eh? But Deogratias, you guys, tandika us with some 60 ngwizes, which is like $50.
Nguizis. Yeah, I think so.
Yeah.
Shilingi inaanguka mzee.
Yeah.
Oh, Father Bernard. Eh.
Take it. So you got Deogratias and who else? There's a guy called Stanley who came through
Stanley. Okay, shout out mazee, big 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 shout out.
with some three stars.
Wacha niibie kina Kibz ile inakuanga.
A big shout out.
I think hata sisi tunafaa kuwa na nini yetu.
No, nini?
Yeah, inakuanga big shout out.
Si tuko na more bigger.
But I think tumecoin phrases kadhaa kama sahii kenye mimi na wewe tunafanya inaitwa kufuliza happiness.
Yeah, bana, kufuliza.
Yeah, so hii ni ufululizaji.
Fululizaji, you guy, bana. So I think we're like one. If I've forgotten, I'll go and confirm, because I think Think there's one person who nimesahau, but I think we are like 160 there.
160.
Yeah, which is a good number.
Progress, maze. So guys,
Can you imagine we are almost halfway there.
almost Yeah.
So if we get another like $250, you guys, we are going to grab you.
Mazee, si mtu akasirike pale.
So if you're here for the very first time, we are doing a MacBook fund to improve the quality of our stuff.
The quality of the knee. So huyu msee alikuwa anataka 20K. So check.
No, msee ako on the right path, you guy, bana. But sasa mbona amejipatia nini amount?
Check.
Si akisema mbona amejigre ama that's his value according to him maybe.
Yeah. Okay, I don't know.
Wewe unaonaje hiyo strategy as a goose stepper? As a man who uses the goose step.
Mi naona makosa yako ni kuweka amount hapo.
Yeah.
Ungefanya ni ungeacha kwanza we get in touch with you and then ndo tufanyie without, and then time tunaongea alafu tuambie na kuna
Angesema hizo vitu zote without saying 20,000. Yeah. Cheki, wewe unaona venye kumeenda, cause super chat ukiona total ya the whole month ni 10K. Haya. Bashir anahitaji school fees na unaona tuko na hii studio.
ya watoi watatu.
Mzee anakupatia shida zake za life. Cheki, hii studio yote tunahitaji kulipa rent. Alafu sasa madhangu kuna medical bill cover yenye bado tunaisukumia. So kenye okay, fanya hivi. No, they also give you hope ahead. Cheki, fanya hivi. Unafanya nini next week Wednesday? Cheki, nangojea do zangu. That's what I'm doing. So that guy should just leave his contacts. Maybe we'll holla in future.
Yeah, in future.
Yeah.
Hata do ikiingia, unajua wanasemanga ni ngumu kuficha ugonjwa na pesa.
I'm trying to reopen my
Yeah.
But let me tell you, oh, hizi vitu ziko tu hapa hivi. So I'm saying, I've made this podcast very lean on purpose. Eh? That's why I do hatunanga sijui many people producing and stuff. Eh? Because many, I've told you this before, many podcasts die because of overproduction.
Yeah.
So mazee, quality ni poor for 3 months and then you burn out, eh? Because you can't afford to sustain that whole thing.
That's true.
It happened to me on my real estate channel. Nikianza nilikuwa na spend ka 7K per shoot. So shoot ni kali, but sustaining that over a long period of time.
Over a long period. Yeah.
Because look, by the way, today, we are doing, this is our 41st episode kwa hii pod.
Ish.
Yeah? You guy, 41, you guy.
41.
You guy, that is dope.
Tukipiga ingine mtatoshana na podcast yetu.
You'll be the same age, you guys. So it's just a lean, mean machine, you guys.
Yeah, I think that's unaonanga hii ni ya kusema start where you are with what you have. I think haikuangi ati first of all inakwanga ku encourage someone to start first of all, because that's more important. The other thing ni if you're gonna do something, at least for me issue yangu ni if I'm not interested in something, honestly bro, siwezi ifanya at all. So the thing is, if you're doing something, at least for me, I know that if I'm gonna do, I'm gonna do it for a long time.
Yeah.
And if you're gonna do it for a long time, it needs to be sustainable.
Yeah.
So hata kama utaanza na quality mbaya, as long as you're able to replicate it in like an infinite amount of times, other than ujaribu kushikanisha sijui uombe hii uombe hii, like how long can you pull that through?
Exactly. Yeah. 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 Yeah, true. So just look for a way to start at your level and then just try and grow pole pole, you guys.
Yeah. Pole pole.
You guys, unakumbuka tukianza mazee, ukikamio episode ya first tulikuwa tumekalia vitu zingine weird.
Organically tu.
Eh? Viti za ma government office za the 1960s, you guys. You guys, vitu zilikuwa chini.
Mazee, ile day ya kwanza uliniita mazee, I really thought about my life mazee.
Kwa room fulani.
Juu umenipigia, haya sawa, niko hapa chini. Haya, ingia kejani. Ingia kwa room. Kaa kwa hii kitanda. Niko like, hey, mazee. Nini? But yeah, I think penye tulianza mazee na penye tuko tume.
Hizo viti zilikuwa za budangu. Zilikuwa za ofisi yake, alikuwa na ofisi fulani tao, eh. So there's another day I was just sitting thinking about the podcast, thinking about Kite venye ni far. And then I think nilikuwa nimeenda kuona mother. So nikaangalia hiyo room ilikuwa na Oscar. Oscar ni kuzo wangu, eh. So I'm like, this room, see, I can start shooting in this room.
Yeah.
So nikasema nitakalia nini? Nikaona hizo viti, I think zilikuwa kaa tatu.
Ziko. Yeah.
So I'm like, see, I can just sit on these chairs. Hivyo ndio mazee nikaanza, you guy, bana. So.
So now we are chilling here on this polite couch. I think the shout out to the guys
New mazee. Haina any white stains kama ile ingine.
wametushikilia sana watu, you guys.
Mazee. Big shout out.
So start from wherever the you guys tumeanza ma inspiration.
I think there's a very interesting ni hapa. Guna 420 anasema kuna Mac niko nayo imekufa. Naweza donate mfix, ni cheap. M1 ya 2020. Unaonaje?
So imechapa ama anasema imekufa.
Ishakufa. Hiyo imenyorea.
So how will we fix the Mac, you guys?
Tunai resurrect. Cheki sisi. CPR. Mac ya.
Cheki Yesu. Ale. Oh, uko busy sahi. No, there's something I wanted you to resurrect. Eh? But maybe you can inbox us, we discuss it.
Yeah, so get in touch with Manu. Page yako ni Emmanuel Kisiangani.
Yeah, Emmanuel Kisiangani. Ama tume tu WhatsApp hapo kwa hiyo 0725.
So any of his Yeah, mo niko sawa mazee.
And then we see what we can do, you guys. Maybe that guy will solve our problems with one strike.
Mazee.
Huh?
Hata kama inabidi tufufue.
Huh? Check you guys.
Ama ni CPR. Na hii M1 hii inakataa ku
No, but I remember guys even wanted us to buy a new Mac, you guys.
Aish.
Huh? Kina Deogracious.
Sio gracious.
But then Biggie pia alituma kakitu, eh?
Tulikuwa na Biggie.
Eh, bana, alituma kataombekse.
Alisukuma. Shout out to Biggie. Hey.
I think it was 2,600 or something like that. You remember I was telling kuna mmoja nimesahau.
Yeah.
Shout out to Biggie, eh? You guy, nilipata hiyo pesa yako ya MacBook. Hey, you guys, we are ingiza you guys.
Tunaingiza mazee. Hii lapi lazima quality of content mazee lazima itapanda.
So meaning it's not 160, it's 180.
180.
Yeah, it's $180. I'll just compile the exact amount before the next live.
Sawa mazee. Yeah, I think itabidi umetengeneza spreadsheet kuje tu shout out wasee mazee.
Eh? You guys, Tony Cruz anasema plata o plomo tuned in.
Tuned in as always. Yule jamaa wa Colombia.
You guys, eh, bana, you guys, plata o plomo.
Mazee, hebu tuambie mazee Toby Cruz. Me honestly niko interested sana na drugs.
Drug trade. You guys unaweza achana na hii podcast immediately, you guys one day. Are you the one who's telling me that those guys would rather live a day than a lifetime as a podcaster?
Yeah, as a king than a lifetime of
Than a lifetime of banjai. Check it. You guys. But I'm praying for that day. We'll be living here. Sisi tunaenda across hapa, tunaingia pale Ole Sereni, you guys, for dinner, you.
Ole Sereni. Ai.
Yeesh. You guys, siku tutakuwa tumefika, you guys.
Kwanza tutakuwa tunashuka tunaingia hapo gari mbichi
Ah, you guys, tunasema tutumie gari.
gani?
Yeah?
Kwa hapo tunacheza na mavifunguo hapo tuchague ni gani.
Yeah? Check it, check it, check it. You guys, unajua Mercedes Benz venye inawakanga ni very different from other cars.
Ni tofauti na
Then iko na harufu distinct. Eh? Your leather yenye iko hapo ndani, you guys, has a very distinct smell, you guys. Ish.
Mse, Mercedes penye yako saizi ya, is really wet.
You guys.
Jamaa umedecry Mercedes ni kama ni but si ulikuwanga na Mercedes ama?
Yeah, I've had a few. You know me, I'm a Mac guy. Eh?
Oh, okay.
Yeah, me, I've been a career Mercedes guy.
Inaitwanga Mac. Oh.
So my first Mac was a C200 old school.
So ulikuwa na gani?
Alafu ilikuwa imechapa chapa lakini, eh? But it was still a Merc, you guys, man.
Yeah.
And then now I upgraded, you guys, to a freaking E freaking 200, you guys. Eish!
Ish, hapo wenyewe ulikuwa umejam, ulikuwa umekasirika.
Ah, you guys, nilikuwa hey. So what I used to do is I used to look for old cars which have gotten accidents and I used to fix them.
Yeah.
So I fix them. Ka hiyo Mark, okay, I'll show you a photo. I think I have a photo somewhere. Ilikuwa imechapa, ilikuwa imegongwa mbele.
Pause.
So that one is not pause. Kugonga mbele is correct.
That's the right way.
Hapo ndio tunataka kugonga. Cheki, nataka kugonga mbele na hii mwamba. You guys, hiyo story ya mwamba ilinibamba sana. I kept watching it. Cheki, nataka unajua mwamba. So you guys, so ilikuwa it had an accident at the front, eh? And then the engine haikuwa imeguzwa. So I just fixed it up. It was grey in color, nikaipaint, nikaeka model ya the bumper. I put a newer model bumper. You guys, that thing had simama, you guys, like a member, you guys. Check hiyo kitu, check it, hey, check it.
Check you got this thing asimama like a member, you guy. So you guy, yeah, so I fixed it, nikaipiga rangi. You guy, venye nilitoka na hiyo gari kwa garage. Hey, you guy, my life had hit a new level, you guy. I was accumulating respect, you guy.
On these streets.
Ah, man. But the weird thing, ndani ya hiyo, venye I bought the car as a salvage, inaitwa salvage. Kafungua one of the compartments, thanks.
Compartments.
Nikapata nini, inaitwaje? Needle, you guy.
Walai.
I think huyu mzee alikuwa anapepeta madrugs, you guy.
Alikuwa anafanya
Eh? I wonder who that person.
Bro, nilikwambia, si nilikwambia tulikuwa out on si Friday, the other Friday. George alikuwa ametuita place fulani inajiita La Fiesta ama nini, hizo side za Karen.
Okay.
So we went there and then tulikuwa tunafuliza happiness, obviously. So place yenye si tulikuwa kulikuwa na pool table, si ndio? And then nyuma hiyo pool table kulikuwa na like a secret door, like a secret chamber. So mi na Tai tulikuwa tuna observe hiyo place, tuko like kiasi msee, like hadi kulikuwa na like a secret knock.
Oh, yeah.
Anakuja na knock, msee ako ndani anachungulia, anaingia mbio mbio, ashafunga mazee.
Yeah.
So we were really curious mazee, nini inaingia huko, because watu walikuwa wanaingia mazee wakiwa tu mazee wamelewa, and then wanatoka, they were really attentive, unaona wako alert.
Yeah. Yeah. Oh, yeah. Yeah.
So like my theory is people were doing lines huko ndani.
Oh, yeah. Unaenda unapaka. You guys have ever done lines, you guys?
Yeah.
You have?
Yeah.
You guys, you're a gangster, you guys. You guys, I'm doing this pod with guys.
Ah, bro, acha nikwambie.
But where was this? With one of your rich kid crews? Huh?
Yeah, I think yeah. Huyu msee alikuwa pilot actually.
Uh-huh.
So one day tulikuwa tunakata tu kejani, imefika 3 honestly, ile yenye like night imefika its natural end.
3 a.m.
Unajua ile time yenye hata ukiendelea kukunywa imake any sense. So actually mimi nilikuwa naenda kuzima. Then akanicall. Like yo, nyi wasee mko ni kamini kejani, niko na mzinga, kamini tu chill. So tumefika hapo tunaendelea kukunywa.
So you've gone to a new venue at 3 a.m.
Yeah, new venue 3. But si ati ni the same building.
Oh, okay.
Yeah, alikuwa ni bar. So si tumeingia hapo, tumeanza kuni, tunasikiza ngoma, tunakunywa. So this guy produces a
A substance.
mysterious bag with a non-white substances in it.
Powder. There's some powder. Yeah.
Yeah, akaiweka hapo. So obviously mi nilikuwa najua ni nini. But the real question ni mi nilikuwa najua kama nitakuwa invited to partake into it.
Oh, yeah.
So cheki alikuwa anakata lines, nilikuwa na hesabu. So niko like tuko 1 2 3 4 5. So amekata line ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mazee nimekaza, niko like hii line inaweza gawanyishwa mara mbili. Alikata hiyo ya nne, niko like tuko ndani. So
So, okay, how did you feel?
bro, I think the feeling naweza sema ni kama kuwa injected na adrenaline ama kitu kai, because nakwambia ilikuwa 3 naenda kuzima, but nilirudi on.
Oh, okay. Oh, serious?
Actually nilishindwa kulala hiyo day.
Yeah. You are, yeah.
Nililala lala kama half day the next day.
After you guys, you were alert.
I was wired.
Ah, yeah.
Yeah, man, so it's a nice feeling, man. Yeah, you guys should.
SK, it's a high, but was that your first time?
Yeah, that was my first time.
But how come? But have you ever felt like chasing that high again?
Zi, zi, zi. Sijai ni mi niko like
But me, I thought that thing is a one hit. Was it pure ama ilikuwa nini inaitwaje ile?
siwezi jua.
It's hard to know.
Yeah, kama ningekuwa pro ningejua, but ilikuwa fiti. Yeah.
So you are alert kama mse wa Flight. Unajua Flight? Uliwatch Flight?
Flight.
Ile movie ya Denzel.
Oh yeah.
That guy used to smoke ndio apan nini aendeshe ndege.
Amesema najua hii ndege itakuwa huko juu but I'll be higher. Cheki Denzel na ndege wakishindana. Haya bro, acha tuone nani yako atafikisha more feet. Cause bro, hizi drugs zingine honestly ndio maana mimi like nimeifanya mara mbili na niko like sijai tamani, but I mean if it comes me honestly siwezi wadanganya mimi
But you guys may think the next time you'll be hooked, you guys.
siwezi kuwa hooked honestly.
You guys will become a freaking drug addict.
Ah, bro, tao sita siwezi honestly.
You guys know those drug addicts? You guys know drug addicts, you guys wanaweza kupatia hata head ndio umpatie dose. Chikisikia bana. Haya, wacha basi niko. Let me give you some head, you guys. Cheki Bashir, usiwai niambie kitu.
I can really call guys, you guys.
Ni kama kuna animation fulani nilikuwa na watch inajiitanga Barry Tales. Actually, kama mnapenda vitu za ufala, tafuteni Barry Tales YouTube, ni animation ya ufala tu. So the premise ni it's an all like watu like ni bears. So like the equivalent of people ni bears, si ndio? And then it's like a black bear, like ni kama like a black like black people university.
Oh, okay.
So it's like a black bear ni. And then si unajuanga huyu mse Winnie the Pooh.
Yeah.
So like any character mwenye ni a bear ako kwa hiyo ni but wameni, so yeye alikuwa drug addict, si ndio?
Oh, kwa hiyo series.
So amekuja kwa hiyo ni I think inaitwa kufin, finning for drugs, yani be like you're willing to do anything to get the next, yeah, so that's finning.
Oh, okay. Oh, anything, eh?
So mse ako hapo anaongea na huyu mse and then ako like, "I'll suck your dick." Sasa amefika mwisho, ako like, wazee, alijaribu kuomba politely, wamekataa kumpea do, wazee, ako like, wazee, niko
You guys suck your memory. Huh? No, it's like,
hiyo story ni bamba because Winnie the Pooh ni the most innocent person. Like hawa sasa walitani hiyo shit.
but why are they doing that to Winnie the Pooh, you guys? I'll go check that thing out. Eish. We, leo mbona wasee wachezi na super chat?
It's very addictive man. Mazee, super chat yetu iko awfully quiet.
It's as quiet as Wednesday.
Mazee, hii ni
Wednesday inakuanga quiet hapo kwa super chat, you guys. Ay, ay, ay. We bana, unajua Steve Chalo is in the building, eh?
yeah, nimemwona
Steve Chalo ako hapo ana moderate yake yote, you guys. Steve Chalo amejituma kwa hii podcast, maze. Na nikawa wasee wamenyamaza, wasee bado wako. 49 people watching, maze. Guna anasema, we Steve acha za, I think these guys are chapper in their own stories, eh? Madem kwani leo hawaja come through kwa hii pod? We, Erastus anasema mnakunywa keg na chesa. But you guys niongezee hapa hivi sasa.
No, some. So acha niende off camera hata mimi niji.
You guys, let's keep things mysterious. Meanwhile, let me interact with them.
Uliona hiyo mzinga nilikuonyesha inaitwa kienyeji.
Maybe we should have bought that thing.
Mazee, tungepiga hiyo, by the time tunamaliza hiyo mzinga tungekuwa tuna record TikTok.
Check you guys. Check you. Yeah, that is sad, you guys. We, wacha niongee na watu hapa. Peter Gishana anasema good stuff. I think he's enjoying the show. Ivan anasema mnakunywa vonyagi. What the heck is that, you guys? Lyrics Book Africa anasema na.
Msee ulikuwa ume
You guys, hiyo nani? Hiyo lazima niikate. Ati na.
Ni ukweli.
Entertainment Hub anatulamba yetu yote. Anasema always fun to watch you guys. Cheers, man. I think ni ROC.
Naonekana niki
Maze usionekane, you guys. Utachoma, you guys, maze. Eh? Mark Jordan ako ndani ya nyumba anasema hiyo lapi inaweza kuwa hacked kweli.
Naongea mbaya aje na lapi yetu basi.
Mbona vijana siku hizi wanaongea vibaya?
Hawana heshima.
But I'm out of frame while reading these comments. Eh? That's terrible, bana. Ibada ako ndani ya building anasema cheki. Nigel anasema Bashir killer joke. Purple Kush anasema mlileta mtai ndio mpate pesa ya Talanta Hela. Yeah, Purple Kush.
Sasa wako on our case hivi man.
Why is Purple Kush like this?
Jamaa mazee, lazima tuanike bana. Jamaa mazee.
Ah, man. The Working Class anasema job ya Steve inaenda, I think ilikuwa ushasoma. Ivan anasema sisi tuko hapa kutoa stress. But hata mimi hutoa stress na hii
Yeah, hata mi honestly considering venye najua wiki yangu yukuwa, knowing that at least nitapiga story, nitabanza na wewe.
Yeah, man. My life has become more stress free after starting to do this pod. Eh? Haya, Mware Ndungu anasema watu kumbe ni kazi wanatafuta huku.
Jamaa alituma CV live on air.
Ah, kila live anasema huyu ni nani? Ivan unasema story gani ya kila live inakwanga 256 bob? What is that? Life happens anasema bro mimi ni video. Oh, ni huyo boy wako, eh? Yenye life is happening to that guy.
Life happens. It's currently happening to him.
Ah, you guys, Katana, I hope your prophecy will come through. Lakini tuko 51, which is a good number, eh? Peter Gishana anasema pale USIU hizo lines zinatandikwa mbaya. I don't know, man. Me, I'm not that adventurous. Me, I'm a very safe guy. Eh? I don't think... Eish, me, mazee.
Yeah, I think by the honestly, like sisi, like in terms of the amount of drugs zenye tunatumia, like kuna a certain someone in our crew mse utembea na like multiple drugs maze.
Nah. But what do you think the danger is between the recreation of the drug and then now becoming an addict?
I think the thing is you need to recognize Certain patterns. Yeah, because ni rahisi especially if something is sweet, it's very easy to fall into addiction. Yeah, I guess wewe unaweza to tell more about it. Unajua ulijipenda.
But I think your part ya fika in a place ya kufin. Unasema inaitwa kufin?
Kufin, eh.
So fiending, when you get to fiending for drugs, I think mainly it's if you're broke.
Fiending for drugs. But see, sometimes unaweza
Like if you have the money, you can afford it. So you don't need to fiend.
kuwa like actually uko na like a job kabisa, but the thing is ku maintain like a drug addiction, especially something like coke, which is like I think like 6-7,000 a gram or something.
A gram, you guys.
Yeah. So imagine now every day is 6,000 and ni hata pombe, honestly, kuna wase wako like proper alcoholics, ile yenye msee hata hawezi function, especially hao madreva wa mama nyi wasee mna hao wasee najuanga chom fulani huko tao, huko backstreet, naonanga madere wengi mazee wakifuliza mazee.
Yeah, you guys. So wanaishi from hand to mouth. Like they get the money kwa.
Yeah, so atapiga squad alipo ya kuja ya nini. Hadi hiyo story ya kuambia like unaweza enda place, badala ya kununua quarter unanunua nusu ya quarter.
Oh, okay.
Yeah, ama like a tot inaitwa kukata.
Kukata. Ah.
Yeah.
So you can buy half of the drink.
Yeah.
Eish, you guy, that's rough, you guy. Man. Eish.
Unafuliza tu one half of a quarter. Hiyo ni an eighth ama ni
Can you imagine feeling for an eighth, you guys? Check it, scare you guy. No, I'll suck your dick, you guy. Huh? No, I'm good.
Bro. But kuna wasee wamefika hiyo nini. Me honestly, like I'm running an experiment. Maybe it's fucked up, but kuna msee huko Rongani like nimemuona ever since like alianza kuingia alcoholism. Like alikuwa tu ako sawa, alikuwa wale wasee wa kutembea tembea tu, but he was okay. So his mental state is really declining. Like naiona kabisa.
Oh, you're seeing it.
So like hata jana nikifika home, like nilipatana naye tu wale amekaa tu hapo like si ni like saa 8 usiku, kila mtu amefunga kwa hapo. I think alikuwa anajaribu kuwasha fegi, so yeye hutembea na tumbler, so anaenda hizi places zenye watu hukunywa and then anaomba wasee shots sasa.
Oh, serious?
That's what he does.
Oh, anatembea na tumbler. But guys, just hook him up. Eh? You know, guys don't nyima you alcohol.
Yeah, alcohol haezi.
Yeah, man, you guys, that's sad.
Yeah, so I'm really running this experiment nione.
You guys, you should start recording him. Alafu tutakuwa tunaziweka kwa hii pod.
Yeah, but like, hey, like alcohol you, hey, especially when hizi places zenye like the ghetto. Bro, wase wengi like wana need like umeona like a lot of wase wenye wako mentally ill like in Kenya. Like hata uende tao unapatananga na wenda wazimu wangapi? Like do you understand like majority of these cases ni treatable?
Yeah. Oh, okay.
Like if you actually take that person umweke tu like in a stable place, apate tu like peace and quiet for like even a month, anaweza rudi akuwe sawa. But ni ile like bro, penye life imekufikisha hautaona hiyo mental state ya kutulia.
Oh, yeah. But you guys nowadays I think I've become more understanding, eh? Like life is rough, so people respond differently for, with the problems they're facing in their lives. Eh?
Yeah.
Because Kitambo was very judgmental and holding everyone to a platter.
Yeah, a higher standard, yeah.
But people respond differently to their problems. So I hope the best for some of these guys going through those things, but I'm just trying to say I understand some of them, you guys, because you guys, life can really komonga you in the freaking arse, you guys.
Yeah. Because hata mi nilikuwa na hiyo nia ya kujudge wasee, so niko like, ah, mazee, mbona wasee wanakunywa on a Monday ama
Yeah. Avoid guys who are taking drugs, eh? Not that now I look for them, but I used to, like if I know you, you're a guy for say bangi, I used to cut you off.
avoid.
I'm like, ah, this is a guy for bangi.
Ushani categorize into that.
Yeah, I categorize guys, but I started, okay, I don't participate because it's just my nature.
Yeah.
Like that's how me I am. But I don't, I just, you know, I actually ask questions. Kwanza when I get now the comedy feel yetu, hey man, you guys, the Bangians.
Watu wanatumia Bomas of Kenya.
Hey, you guys, there are many, you guys.
I think in order to be an artist, that's why I think ukiangalia most artists hukufa maybe of overdose kama kina Michael Jackson.
Yeah, even Nani, Richard Pryor also almost died quite a number of times.
Yeah. I feel like if you uko as an artist mazee, uko exposed to a lot of, and even to cope with that life, you just lazima tu upick poison yako mazee.
Yeah, like, look, there's a time I'd quit alcohol. At least I'd said I'm not drinking this year. Then I went to Mombasa. Eh? I met another guy called Alan. Alan Dainty, you guys. Shout out to Alan. Eh? I said, that guy, you guy, yeah, he really made me backslide, you guy.
Alikufulizia.
And then, in Kosomi, I don't get high.
Yeah, bro. Si nilikwambia theory yangu.
I said, oh, ulikuwa hiyo time?
Yes, tulikuwa na hiyo, tulikuwa na Mamito pia.
Ulikuwa hiyo time yenye tulikuwa pale kwa we do a show at a place called Dow House in Mombasa.
Yeah, nilikuwa hapo. It's a beautiful place, man.
So we are standing there, this, and then it was not only that Alan guy buying drinks.
Hapo Nyali.
It was Alan and anyone who meets you.
By the people in Costo are very generous.
Yeah?
Like mimi nimefanya show mingi na yenye nimekill, and I think probably ile the last one ya Lemon Lounge ndo like hao Wahindi waliniharibu na pombe, but hizi zingine generally good show, unasalimiwa hivi, cheki mimi nikiangalia mkono mtupu.
Yeah, bye. Yeah. So you get that Alan guy.
But wase wa Costo, they are generous, mazee.
Yeah, bana. So I decided nikienda Coast, nikimaliza show hivi nitakuwa naenda kwa room, you guy.
Unaingia mtaa.
Hey!
Ah, kuna bro, huwezi escape Coast.
Ah.
And then like mtatest na mimi ukiwa Coast bro, hazishiki as much as huku. So theory yangu ni ukiwa Coast, like unaona venye Coast inakuanga humidity, like the air iko na a lot of water.
Yeah, because of the weather.
So my theory is every time unapumua una chase.
Oh. You guy ni bunch of sessions. Ni bunch.
Think about it, man, think about it. Hiyo ni ukweli.
So that's why.
Yeah, because mi nilikunywa bia kama hadi nika give up, man.
But I think it's because you're sweating. I think because you're sweating quite a bit, so you're chomoing all the dirt.
Yeah, I think yeah. There's a lot of precipitation.
The sweat ni uchafu, you guys. Kwanza Nanjero anaanzanga kusweat kwa stage. Nanjero akipanda anasweatingi hapa hivi. You guys, my jokes hazipenyi.
But mse alitucheza lakini mazee, kumbuka venye jana alikuwa na energy kwa hiyo show mazee.
Eh, bana, you guys. Venye alikuja hapa alikuwa na yon.
Wow.
Cheki. Cheki mi Steve Chalo, where are you, man?
Eh, mazee, after hapo hata mimi nilitext Chalo mazee, niko like, "Hey bro mazee, unajua hii mambo ya hardware si lazima man. Si urudi tupige pige podcast bana."
How serious is it that you must finish your degree?
Na Njero alitoa tu points 2.
Alikuwa tu anacheka. Cheki. But we should have given him more time, you guys.
Ah,
Me, my only problem was hiyo kumdrop mbali.
mazee, jamaa anaishi sijui wapi man.
Otherwise, I would have given him a chance. Lakini hiyo spend all our income on fuel ya kumdrop.
Mazee, kama tungekuwa na 20K ya kuspare maybe tunge invest in a
Ah, you guy, maze. So you guy, yeah?
Niambie.
Last week maze niliingia, nilirudi gym. So I pumped yangu yote juzi, you guy, eh? Nimeamua, you guy, to now that I'm aging like a biatch, I want to work on my body, maze. I tone it up kiasi, you guys. So I went.
But wewe uko na body power, like
Yeah, no, I want to now make it.
you want more muscle.
I want to start chopping this pod with a serious T-show, you guys. Yenye imeandikwa,
Unataka uanze kuvaa mavest.
okay, not really a vest, but a shirt.
Unajua hizo mavest za white zi huitwangaje?
Yeah, isn't it?
Wife beaters.
Kwa nini?
Si watu huzivaa na kuanga.
That's a terrible jacket. You guys don't know that.
Hata nikugugulia. I think that company is called, okay, siko sure but like
It's actually called wife beaters. Aye, that is, I'm a feminist should confirm.
acha ni confirm.
Justin, tell us in the comments. But there you go. I want to invite one of the comedian chicks. Eh? Alikuwa anasema she's shy to appear on the camera. So saying anaweza come lakini akuwe huko nyuma. Bora tu ako na mic.
Oh, wala.
Ah.
Sawa, haina shida. So sikia.
Unakumbuka udem tuliongelesha jana, eh?
The term wife beater reportedly became synonymous for an undershirt after a 1947 criminal case where a Detroit man was arrested for beating his wife to death.
Wait, sugar, to death, you guy.
Yeah. Mazee. So I think actually maybe si hizi like any easy vest za white.
Hebu nione venye inakaa hiyo wife beater. But inakaa hizi za my Italian mafioso.
Hata I think wase wa majuu pia huvaa sana, like wase wa US huvaanga hizi mavest.
Vest. Yeah.
Eh. So mi najuanga zinaitwa wife beater.
But no, but I've seen those a lot with the Italian, at least in the movies, huh?
Yeah.
And then most of them yenyewe kwa hiyo movie walikuwa na beat their wives, you guy. Check you, do you want to fucking shut up? Do you want to fucking shut up? Check. You guys should go and watch a movie inaitwa The Goodfellas. May watch?
Yeah, I think so.
Goodfellas is dope, you guys.
Yeah.
Godfather, watch?
Yeah. Unajua movie yenye nimewatch mazee imenishangaza sana mno. Fast 10.
Oh, yeah.
Yeah, I think hiyo kitu imekuwa written, directed and starred by William Samoei Ruto.
What's up with that movie, man? Kwa nini, you guys?
Ile uongo iko huko.
Oh, ni uongo yake yote.
Eh. Actually hadi kulikuwa na thread Twitter wasee wanasema like actually walifika wapi ndo wakaacha kuiwatch. For me I think ilifika like minute 34 niko like ah, haya bro, zile vitu watu wanafanya wazee, wase wana defy physics, wana defy God, wase wana defy every rule yenye imewahi setiwa.
Eh. Kwani ni uongo to that level? Eh. Kwani it was produced by Patel Singh.
Brother Paul.
It was produced in India ama what, you guys? Because Wahindi ndio wanakuanga na excess uongo.
Ah, hiyo sasa by the way ilikaribia mazee Bollywood mazee.
Yeah. So it didn't do well, eh? Did it do well?
I don't know, like ile review inapata mazee. Kama umewatch honestly, mi najua ni movie, wewe unajua ni movie.
How many stars does it have? Mtu atuambie hapo kwa.
I don't know. Ka umewatch Fast X by the way, tuambie man, hiyo shit.
So even you didn't finish watching?
Zi zi zi. Actually leo ndo I think nimeimaliza. Like nilianza niko like ah, yeah.
You watched it in installments.
Unajua mazee, tumedanganywa sana as Wakenya hadi niko na trauma mazee.
But maybe it's following the path of Bwana James Bond. Unajua James Bond yenyewe ilikuwa uongo, eh?
Ah, James Bond ilikuwa hiyo uongo ilikuwa closer to the truth mazee.
Although towards the end they started making it a bit, Daniel Craig James Bond was more realistic. He used to get beaten up and stuff, and then I think umewatch the latest, the E Bond ya mwisho yenye alidedi. Ile yenye alisacrifice. In fact, that was a bit, you guy. Yeah. Wase wa red pill were not very happy with that ending, eh? Because alidedi kusave dem fulani ngeos.
Tingeus. Mbona kuna wanga na majina mengi kudescribe like women and their body parts.
Dem.
Like kuna kwanga na mingi sana na zi change like with time. Like if there is ni yenye hii kuwa updated usually ni hiyo like okay, kuna dem, kuna ngeus, kuna ngoko, kuna mami, kuna yani ingine.
Kuna mami, you guy. Huh? But you guys, I was imagining the earth without mamis, you guys. It can be a sad place, eh?
Bro, mi nilikwambia kama kuna like watu wenye mi appreciate sana kwa hii maisha ni hoes.
Ni wa mama.
Hoes. Bro, hoes. Mazee hoes wana make life ikue worthwhile. Hoes wana make life ikue fun mazee.
Hoes wale wa kulipa.
Ah, zi wale like hoes tu like hata wale wenye ulipi.
Some. Oh, as in,
Like tu like hoes tu mazee.
generous.
Yeah, if you know, you know, generous women mazee. Like mi nawapenda na roho yangu yote.
You feel them. You guys, that is sick, you guys. Ah. So unasema they come through with some assists.
Saa zingine tu najua umeona ile ni kuna ni fulani nilikuwa na watch. So msee ako sad, ako depressed, alafu dem fulani anatoka kwa plot. Ako like, "Hey, why you sad? You're depressed. Come suck breast."
Check it, check it.
Cheki huyu jamaa alienda mazee. Walai saa zingine all you need is just some love, man.
You need someone to be generous.
Yeah, mazee. Hey, because in these streets mazee, bro, like siku hizi mazee wasee wamemake everything imekuwa transactional honestly man.
Things are thick.
Like hiyo movement ya like nitasemaje, like siku hizi mademu wote wanataka kukuwa ma princess, princess treatment.
Oh, okay. And then considering the economy.
So mazee, si wenye hatuwezi offer hiyo lifestyle mazee hatu.
Did I send that thing to the group? Yeah, the cost of CDs. Did I send it?
But niliona ilipanda kiasi.
Yeah?
Niliona.
Sikuituma kwa group, hebu chungulia one ka iko hapo mate. Cause the one which caught my eye, I think ilikuwa Trust. Eh? So Trust in 2022 was going for 50 bob. Eh? Na sasa I think ni so mbili, you guy. 2023. You guy, that's not crazy, you guy.
Mazee.
Oh, I think iko kwa group ingine mazee hiyo story. Sorry man, iko kwa group yetu ya Kole.
But niliiona.
So, Trust, you guy. You know, you guy, me in my heyday, you guy, yeah? Nilikuwa nanunuanga Trust fulani za 10 bob, yeah?
10 bob.
Yeah, man. 10 bob for 3, you guy.
So, yani umeamua ku live your life in the hands of a 10 bob.
Eh? No, the quality was good.
Oh, 10 bob ilikuwa
Yeah, it was good quality. So there's one chick I used to larua huko in a place called Siwaka, you guy. Cheki guy, mimi kulikuwa na mzee mwingine anaitwa John. So alikuwa na shop hapo Mada, you guy. Cheki ya John aje. Haya nipatie. Cheki. You guys get three good ones, you guy, yeah?
Quality.
You guys cheki me walk, you guy, to Siwaka.
Hiyo time yote unajua tu ke unaenda kufanya.
You guys cheki kifudi fudi. So you guy, it is a shock. Me, I was actually shocked that it's actually 50 bob. Huh? 50 bob and then now to you guys, that's unrealistic. I think many guys, you guys, watajipata mazee wakidedi na the much dreaded, you guys. Because 200, you guys. I mean, I'm talking about the average dude who just wants to strap up.
Yeah.
Eh? Like maybe a student, like students watafanya aje, you guys?
To protect yourself, yeah. I think honestly mi hata as recent as nikiwa kampo mi hakuna day like ati hawa wasee walikuja wakatu offer ati condoms hata za gok mazee hatukupewa.
It was a gok. They never even used to bring the gok.
Mi honestly mi I think kuna time niliendanga Times Towers, nilikuwa nimeenda kunini Nilikuwa nimeenda kufanya site visit kwa kuna tenda fulani tulikuwa tunataka kuapply. So ile kutembea tembea nikaingia kwa choo zao. So ukienda kwa hizi government agencies hadi OC ndio unaweza pata.
Hizo za Gok.
So I really unaona venye msee unachukuanga tissue.
Oh. No, but those things should be in campus and
But the thing about condoms is the moment you buy condoms, that's when you become unlucky. Umewahi realize? Like ile umesema tu acha ninunue najua nitaangukia.
yeah. But how?
Yeah. Hadi mi huzitupa manze, niko like sasa yani ni
No, but see, that's why they're supposed to be in an accessible place. So now, if you're in the uko hapo hall 10, so ziko tu hapo maybe kwa you just run down the corridor.
I think you can hawezi plan for hii kitu manze. Hii inakuanga tu umeandikiwa.
They should be like Coca-Cola. Unajua venye Coke iko kila pahali. Hata Lwandeti huko ndani.
Ah, so wame reach everyone manze.
Hey, you guys, those guys are really good. And then I see, ushaisoma what inside a Coca-Cola, you guys? It's like 13 spoonfuls, teaspoonfuls of sugar, you guys.
No sugar.
Yeah, that thing has sugar and sijui salt. You guys, that thing has excess amounts of sugar, you guys. But the marketing behind that stuff, you guys, you really...
Like I think like the most amount of money yenye hawa wasee wana spend ni on marketing. Hata si like ku come up with the actual product.
Yeah, because you see the products. Yeah, the product is selling itself. So now these guys are just pumping serious amounts of money in marketing. So you guys, if they can hire the marketing guy or Coke, yeah, and then now they transfer this Coke to condoms, you guys, I think they'll help you guys. But 200 mas,
But maze condoms zinafaa kuwa sare man. Mi nakumbuka after nichukue hizo man ni za Gok, si zinaitwanga Sure. And then after nimezitumia
Sure ni zinakuanga za Gok. Oh, sure si sure, alafu Gok ni Gok.
Sure ndo inakwanga ya Gok ama? I think so.
I mean, my heyday za Gok zilikuwa zimeandikwa Gok. Lakini hiyo mazee unaivaa 50-50. It's a 50-50 chance.
Chance. There's a 50-50 chance ama get it.
Take you guys pleasure ikishoot up by one by 50.
So inabidi ucheck after every stroke. So okay. Not yet. Una confirm.
I don't think they were very high quality, yeah, considering they're manufactured by Gok. Eh? So what you're saying? What about Sure?
Yeah, so after nimetumia tumia hizo za nini za KRA.
KRA, you guys?
Si ndio, si nilikuwa Times Towers. Hizo yeah.
Oh, okay. Oh, zilikuwa hapo. Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
So nilikuwa natumia za KRA kidogo and then kuna study fulani ikatoka ya GOK wakisema ati some of hizo Sure condoms zilikuwa defective.
Yeah. Yeah, I remember that story, you guys.
I really thought about my life man. Hapo ndo time unaanza kujikuna kidogo kidogo throat unasikia sijui kuna some tingling if yeah, hapo hey, unaanza mazee ku question mazee where you've been man.
Kukohoa. You guys, but
So pia the other thing about now free condoms is the quality. Yeah.
yeah, obviously they're not the best quality ones. Yeah.
So I think you guys just don't have sex. Me hivyo ndo mi nimeamua na maisha.
Yeah, itabidi watu wawatch hiyo pod nilifanya na Eriko.
Oh yeah, how is it by the way?
Yeah, it was dope.
Nimeona mazee imekula numbers.
Mazee wase wamefurika hapo kama nzige. So Eriko is he practices celibacy, yeah?
Oh, walai.
Yeah, kuli madem, and he's not cooled for quite a number of years right now. Eh? And even, okay, he said it on the pod, that's why I can repeat it. He used to be a komongara yake yote. Yeah, man, hiyo mzee mazee alikuwa mpepetaji.
Prolific.
Check.
Prolific.
You guys walikuwa kama mnoma kupepeta?
Yeah?
Yeah?
Oh, kudribble ball hadi saa hizi.
Kupepeta.
Kupepeta nini?
Kupepeta hiyo ni hivi.
Si ni kudribble, yeah.
Hiyo si kudribble, hiyo ni kupepeta.
Bro, sasa kwani English?
What's wrong with you? Kudribble si ni kuchenga hivi.
Still bado anything any bro.
Kupepeta ni kugonga gonga nini ball hivi na.
Wewe unajua hata kudribble ilitokea wapi? Like back then yenye bado like racism ilikuwa ni time yenye now like walianza like hizi competitions international. So like it was allowed for like a white opponent to tackle a black opponent. Hiyo ilikuwa sawa na hakuna kitu happen. So black players used to dribble kuescape hizo matackle na manini. So any way you can manipulate the ball hata kama ni on air ni kudribble.
Oh.
So kupepeta pia ni kudribble.
Oh, okay. Okay, I love that story. Like,
But haupendi venye nime disapprove point yako.
I love the story, but the conclusion was a bit.
Mimi naweza kupiga by the way, mimi naweza pepeta hadi thao.
Yeah? Huyu msee anasema kupepeta ni kujuggle.
Ai, kujuggle si ni ku Acha ni wakonfirmie manze.
You guy. Your keg unakunywa, you guy, inaku affect. Inakupepeta. Check you guy, check it. You guy, kupepeta is something different. But that story I could dribble ni kali, you guy. Hiyo nitaitumia in my next social event. Check, let me tell you guys about dribbling.
Wait, so msee like
Eh? So black guys, you guys, man.
so msee amekuwa celibate for how long?
Think maybe like I think 4 years now.
So achapi pia.
Achapi, you guys. Guy is going cold turkey.
God damn.
But there's a time sikuwa nimekomonga for quite a while. Eh? You guys really bust a nut, you guys. I had a wet dream, you guys.
Yeah, I think by the way inakuanga hivyo. If umekuwa like very active and then you stop. I think after like hata tu hivyo.
Even without being active.
So what do you mean? See, like kama umekuwa active ndo unaweza stop ama kama hujakuwa active so usha stop.
No, I'm saying no, I'm saying even if you're a guy who's never had sex, you'll still have wet dreams.
Well, yeah. I think hiyo build up inakuanga hivyo. Yeah. Within a week actually utanini.
A week, you guy. I think a month.
Within.
Huh?
Mimi sijui basi. Yako ilikaa yako ilimiss. Honestly, mi sijui, wewe niambie.
You guys stayed for like at like a 3-month session ya sikuwa nimewahi kula, you guys. You guys really dreamt you guys was kumonga, you guys. What money, you guys? Check it.
Si nilikwambia mi yangu inakuanga mbaya because wet dreams zangu zinakuanga na mademu wengine wamechapa, bro. Nakwambia mi hupatanga post nut clarity ya wet dream. But I really regret it.
Yours is anti-wet dream.
Like, then you were like, what?
I think your wet dream is trying to stop you from having a wet dream, you guys.
Yani from ama maybe napenda tu mademu wamechapa, man, honestly.
Ah, you guys, maybe that's your fetish, you guys.
Deep down I think so, honestly, because not even one time nimewahi ati wet dream na like my crush ama kitu kaa hiyo.
Kuna besti yangu alikuwa ananiambia venye anapenda madem vienyeji wenye wamenyoa box. Cheki wewe ushaipata dem mwenye amenyoa box? Na alikuwa na identify yuko Bungoma. Cheki unacheki kaa ule dem mwenye amenyoa box. Cheki wewe anaweza kufanya. Cheki mi, hey, umewa profile. Hey, hey. Wewe bana, wase waongei kwa hizi ma comments. Wase wamechoka nini?
Mazee sasa umenyamaza.
Steve Chalo mpaka ndio na comments. Steve Chalo anasema sure ndio ya Goki guy. Guna anasema kupepeta ni kujuggle. Tom Cruise anasema Bashir can dominate the white gold business. Dude, get the MacBook Pro for Manu. Oh, you guy bana. Fanya hiyo.
Unasema niende nifanye mambo mawili matatu.
Fanya mambo you guy maze. Who else is here? Katana is saying Manu is right. Dribbling is different from juggling. Ah, chana na umse. Umse ako juu ya keg.
Sana mimi mazee. Me honestly, in my heart I know and I believe I was right. I still am.
You guys are agreeing with you about Fast and the Furious, eh?
That thing was us.
Anasema hiyo movie imejaa uongo mbaya. Niliona 20 minutes pekee nikawachana na. You guys nowadays, you know I watch movies according to the ratings, eh? There's another movie, it's a Swedish movie. I think inaitwa Sisu.
Si, hiyo kitu ni trash.
Ah, you guys go away, you guys. You guys, you're a punk.
Bro, acha nikwambie, bro
Yeah, that is the dopest movie that I've seen.
wangu amechocha hiyo movie because sijakuwa na time ya kuwatch, and then I think actually ni when on Friday ama when niko like sawa, acha nikae, okay, kuna nini? Akaniambia mazee kuna movie fulani noma inaitwa Susi ama sijui Sisu.
Yeah. You guys, that uliwatch?
Nilichoka naye. Niliwatch, yeah, but ilikuwa uongo mazee.
Ulimaliza?
Ah, come on.
Ah, you guys, hiyo movie ilikuwa inaweza. You guys, umse.
Huyu jamaa mzee mmoja anapigana army mzima.
No, what say ni buda ya nani? John Wick. You guys, that was a prelude to John Wick, you guys.
Mzee, hapana man. Ah, yeah.
Hey, hey. You guys, Sisu ni kali, you guys, man.
Ai.
Huyu msee alikuwa anapepeta wa manuts, you guys. Ay, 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 ay. You guys, that guy is the baddest jamaa, you guys.
Umewatch Inglourious Basterds?
Yeah. Although, hiyo ni ya kitambo kiasi.
I think hiyo ilikuwa fiti. But hiyo nayo hiyo ni movie kali mazee. Hiyo Susi hiyo.
You guys, you're just disrespecting that movie because it's not American. You guys, you've been colonized, you guys, man.
Nikwambia mimi nisha sell out.
You guys, you're a collaborator.
Tanipata tu pale. So guys, welcome to my vlog. I'm here in Mississippi.
You guys, man. Did you watch John Wick?
John Wick pia iko chini. The latest one.
Okay, who say ni nani, you guys? What am I doing here with this man?
Unajua vile inaboengi ile sema umetumia msee meme ama kitu kaa hiyo uko like, hey bro, mazee tu ni kali.
You guys.
And then msee ana discredit hiyo nini, mazee ako like
John Wick, you guys, John Wick wenye ni kali ile.
hii latest hii.
Ni kali. Although msana wa waseka 3848. Lakini haumii all the way till the end. But they're stretching the truth kiasi, eh? No, but you know, that aside, ni kaa ile Fast and the Furious, I guess. But yo Jack, let me tell you, John Wick, hiyo suit yake ndio inamprotect from hizo ma.
Yeah.
Sijui mbona hizo bullets hazigongi kichwa yake.
Kwa kaa The Matrix venye anazi.
No, but John Wick really came through for Keanu Reeves. Eh?
As in, after The Matrix, there's nothing really major he does.
How old is that guy like?
I don't know how old he is, but I hear he's very humble and very generous. Eh?
Yeah.
Like he's very down to earth, you guys.
Oh.
Yeah, but no msee, ukifanya movie na yeye anakubuyia ma watch and high end watches.
Oh, yeah.
Yeah.
I think by the way, it's easier to be generous when you have a lot to give.
You think so?
Yeah.
May scare you have to give to become, to have a lot to give. You know what I mean? So you know the way they say even in the Quran that the hand that gives is always on top.
Yeah. That's true.
Yeah, bana, you guy unaona mazee naleta mare.
No, man.
Nyewe wasee mnaonanga mimi ni msee mshallow, you guy.
Manze. Naona umekuwa ukifanya research manze.
Mimi ni msee niko na a depth.
Naona we ni a gambling man. Nasema depending on who comes down from the sky. Wewe uko sawa na cheki Allah mazee. Unajua hata mimi mazee Quran naijua man.
Ah, you guy.
Unajua Quran mazee. Usinipeleke huko mazee.
You guys, there was a time guys were cramming that saying for, you know that saying for when someone is about to die in Islam.
Mimi ni boy wako.
Sijui Ilan something.
Yeah.
What do they say?
Mimi sijui.
Do you even remember it?
Zi.
Sijui Ilani something something. There's a saying Muslims say when someone is about to die or something, yeah?
Yeah.
So during this era for terrorism, there were some guys who were cramming some Islamic sayings, you guys, just in case, you guys. Check it, wallahi is Allah, is Allah. Check it. Check it, terrorist.
Hey, na ID yako inasema Nyakundi.
Check it, nipatie tu chance kabla unichape bunduki. Wacha nichape tena.
Bastola.
Well Essen Duliasan Wasalas.
Unadhani unaweza survive terrorist attack wewe? Unaweza ambia mazee, sawa cheki, wacha nijaribu kuwachekesha. Mnipe tu mistari mbili bro, ikikataa sawa. Wewe mbona una cock gun? Relax bro, si usikie hiyo joke, cheki.
Ngoja, ngoja, ngoja kiasi. Ngoja, sikia. Wacha kucock gun. Hey. You guys, you can really start saying your own phrases, you guys. Cheki terrorist. Hey, huyu jamaa si Muislamu bwana. Ah, but hiyo time ilikuwa mbaya. You guys, hiyo story ya Westgate ilini traumatize sana, you guys.
Hey, hiyo shit ilikuwa crazy.
I stopped going to malls, you guys. You know, me I used to be a mall guy.
Oh.
I used to love hanging around in malls. So it took me a very long time. In fact, I've gone to Westgate only once. Eh? Since your time.
After hapo.
Yeah.
Yeah, but I think ilitake our say long kuni. Hata Dusit si wali reopen. Yeah, but mimi naweza kaza sana kila time nikiingia huko.
Oh, yeah. Unakumbuka ule dem tulimeet Coast mwenye alikuwa Dusit?
Alikuwa Dusit?
Yeah. Were you there? Yeah, ulikuwa.
Zi.
Unakumbuka ile time tuliachiwa bill fulani?
Oh, hiyo sikukuwa.
Yeah.
Hiyo, I think ulikuwa na kina Zi.
Huko hiyo time venye mlikuwa mmekaa hapo kando kivyenyu? You are there, you guys. Bana. Ile siku tulikuwa na Darren Collins.
Darren. Bro, Zi, mimi sijaenda na Darren. Nimeenda na Darren Nax.
Ama tulikuwa na no, tulikuwa na nani?
Ulikuwa na kina David na Shiku.
Tulikuwa na nani anaitwaje? Stan. Tulikuwa na Stan walikuwa wamekaa kando. They were wise. That guy left us with a bill. Ah. Hiyo bill ilikuwa 16 G's, you guys. Umsa alilipa 9K na yeye ndio aliitisha hizo madrink zote bana.
16 nguiz.
Eh? Cheki manu tukunywe nini? Cheki mimi sijui. Cheki mimi naona tukunywe gin.
No, I'm okay.
Cheki mimi I just made a sound. Cheki ai.
Agrees in.
So this guy itisha a gin, you guys. We Tanqueray, eh?
Aish.
And then as the Tanqueray was coming, he itisha shorts.
Why?
And I don't know, but and then me, I wasn't even drinking that stuff. Eh? You know, me nakuanga very cautious. Me, I like living my size part time. Eh? So the jamaa zitisha shorts. Mazee ana dance, alikuwa mnoma kudance. Cheki msee, cheki.
Miondoko.
So you guy after that, mazee anatoa 9K na bill ni 16K. Alafu akanipea. So I'm like, why are you giving me first of all? And then my mind wasn't, I think I was a bit high. So my mind wasn't sharp. So mi nikasema, instead of saying, why haven't you paid the whole thing?
So hukupiga hesabu.
I was like, ah, wacha I'm a comedian, watalipa the rest. You guy tulikuwa na very long night kutoanisha wasee, you guy.
Comedians watalipa.
I think only three guys changared for the rest of that bill. The other guys are lingered and disappeared one by one, you guy. Hiyo story ya magroup mi siipendangi man. There's another guy tumeenda pale West place fulani, and then that guy invites some chick. Mazee akaitisha Hennessy, you guy.
Huh?
Hennessy, you guy, dem ana yene, alafu mimi nilikuwa nakunywa nini inaitwaje, Schweppes. Schweppes tonic. You guys, that thing is 100 bob. Eh?
So I was safe. So this guy, bill inaletwa alafu anaanza kuisplit ati divide by 4.
Aje.
Yeah? Check, ah yeah, so we are four guys. Check me where, bana. Hey. Me, I'm paying my 100 bob bill, you guys.
Kwa mlifika mtaa pia mko like, ah, so we are four guys. Ah, mimi ningelipa hiyo bila azi. Ah, huwezi enda ukule fruits of my labor mazee. Mimi siwezi kubali.
Ati ikifika mtaa unasema we are four guys. Ah. Cheki, no, what are you saying? Cheki, ah, ah, no, see you said we are four guys. Ah. So me I hate group membership. So guys, tuko ngapi hapo kwa hiyo mtandao bana? Eh?
Tuko chwani, I think leo mazee tume maintain wase kadhaa ni venye
I've realized guys talk initially alafu wananyamaza.
wanatulia. I think ni venye wase wengi hutusikiliza kwa background. Kama Tai alikuwa anasema hutusikiliza akipika ama like ukifanya something else.
Yeah, true. You guys, Marvin Githinji anasema following polite jaw. Ukikulana na sure 2 minutes in imekauka inaanza kutoa sauti kuliko msupa. Cheki. Yeah, that's sad, you guys.
Ah, but mazee kuna CD zingine mazee. Hiyo.
But me, I think that's degrading, you guys. Heri hata nisikule kuliko kula na shua, you guys. You guys, that means you're not supposed to be cooling chicks, you guys, as Andrew Kibe normally says. Ah, bana, you guys, if you can't afford even a freaking
Mazee mimi si nakwambia of late nimekuwa nikicut
privately manufactured, huh?
off things from my life.
Your encounters.
Nikicut off like una venye like life ikikuwa tough, so zile vitu ze una consider as luxuries hizo nimetoa.
Yeah. You throw them out, huh?
So pe imefika hadi madem niko like this is si nime
Umewa reduce, huh? Ah, you guys, umewa reduce.
cold turkey.
Jana you are really working very hard pale kwa debate, you guy. Cheki Manu ni orderie food na come. Okay, cheki umsee maza. You guy, ulikuwa na madharau sana jana.
Tiazi, sasa wewe ulibom alafu unataka nifanye nini? Jana niliua mazee. But jana ilikuwa interesting man.
But yenyewe you killed.
Nilipatana na ma twins mazee, imagine.
Yeah.
Twins.
Uh-huh. And were they both looking for?
Yeah.
Were they identical ama ilikuwa tu?
Yeah. Ah, wako I guess unaweza tell because niliangalia niko like yeah. But I think ni venye like probably wali grow differently. So kuna mwenye alikuwa like outgoing na kuna mwenye like alikuwa mshy per se.
Umeoga kuliko.
But like ukiwaangalia wanakaa yeah man.
Oh, okay. Oh. So you're hollering at twins, you guys.
Hey bro, pigwa hiyo picha katikati ya twins mazee. Hey, my member wanted to check them out.
So you guys, you had four twins. Check you guys, check you. Ah, nice. Ah, nice, you guys. Ah, four twins in the building.
Oh, but it was nice man. It was nice actually to because I think most of my fans wenye mi hupatana nao wanakuanga like wanaume, which is okay, but now to get like a female fan mwenye like actually ako like, oh, nilikuwa nimekuwatch iko nini, then hey, niko like, actually yeah.
Oh, yeah. Walikuwa wameona hii pod.
Walikuwa wamesema hata wameichungulia.
Yeah, okay, shout out to the twins.
Mazee, shout out to you guys mazee, mlinijengea siku jana.
Yeah, bana. But you know, even Jamas normally have some twins going around. Don't know. Omwami and the twins. Check the twins, check it. Ah, check it, you meet Omwami and the twins. Wewe bana, Marvin Githinji is in the building. Nimesoma comment yake. Momanyi Makori yako ndani ya nyumba.
Karibu sana Momanyi Makori.
Momanyi is also one of our day ones. Wanasema but movies zingine huanza kubore the moment they stretch the plot, just like Reso, you guy.
Welcome man.
I think Fast and the Furious, they're stretching it too much. Eh?
Too much mazee. Like I mean, how many of them do you want to make mazee?
Yeah.
Me actually venye after first seven mazee nilikuwa nimeanza kuhema mazee.
Yeah.
Ai mazee, wame stretch, sijui mtoi wa nani anakuja anakuwa sijui. Ai.
Maybe na Tyrese alikuwa?
Eh, alikuwa.
Alikuwa eh? Huyu mzee mnaishi na hiyo.
Cheki uko free next year tufanye first 12.
Cheki yake stretch the dollar mpaka next year. Cheki 15 divided by 5 is 3. Cheki watoi, sikizeni. The next movie ni next year, eh? So we have to really stretch the dollar.
Yeah, so yeah, we have to live within our means.
That guy, does he get any other roles apart from Fast and the Furious? You guy?
Ah, I think actually by then nani Vin Diesel amekuwa, I don't, sijui kama hii ni alternative fact, but bro wangu alikuwa ananiambia huyu msee amekuwa billionaire juu ya hii franchise.
Billion. Ah, you guy.
So I don't know. It's quite a lot of money though.
But we could argue that he's made a lot of money from that.
For sure, for sure, for sure.
Eh? But even us guys are trying to stretch Blissful Banter.
Cheki, welcome to episode 1950 ya Blissful Banter. Chezeni na
Super chat.
Can you imagine asking guys to cheza na super chat at the age of 58? But I think ilifika a level, hey, you guys ushaingia live ya Kevin Samuels? Venye alikuwa live umse. You guys, that guy mazee, ay, ay, ay. And then that guy didn't even talk about those super chats, eh? Hey, you guy.
I think maybe tunafaa kuacha kuziongelea ndo zikuje.
Ah, you guys mazee, ma $100, $500.
Sheesh.
Hey, cheki me, what? Misogyny, you guy, is the key.
Like mazee ni kama hii misogyny si mbaya.
You guy.
Like kama Tai alikuwa ananiambia akiwa kampo, like wasee wenye walikuwa like part of the LGBTQ, like most of them walipata nao scholarships wakatoka.
Seriously, yeah.
So alikuwa ananiambia alikuwa anakaa kwa like, ah, wanaume si wabaya, unajua. This guy was ready to sell his sphincter, man.
How bad are they really?
How bad are men really? Unajua, like
Because you just need to dance weird kiasi. Check. Then you get a scholarship, you guy. But I think it figures a level of people just trusting your products until they just don't mind sending you whatever they have.
Yeah, but I think
But you have to build it over a very long time. Eh?
we're also in that building phase. Yeah, so we still have a long time to go.
Yeah, we still have a long... You guys, it takes, okay, I hope we do better, but it takes around 3 years for something to start fululizing vizuri.
That's true. Hata me for my comedy actually, like probably from last year na the previous year naweza sema like hizo ndo mwaka zenye like, yeah, so tupige pige mazee, but kama umeingiwa na roho
Wow. Na raw. Kama umeingiwa na raw, you guy. So, you guys, today is Father's Day, man.
mazee.
Yeah? You guys, do you miss your dad on such days, you guys?
Man, mbaya sana mazee.
Me, you guys, today nikiingia hapo church, eh? Kuna mtu aliniambia, kuna dem fulani Asha, sio ushers. Alinipatia kitu fulani, some bookmark. Alafu akaniambia Happy Father's Day. Hivi karibu nianze kulia, you guys, mas. Cheki mi. So unasema niko age ya kukua baba na sina watoto.
Sidhani lakini mazee, one of these fine days mazee, utakuja kushoot to kill.
Ah, you guys. Steve Chat. Right now I'm shooting rubber bullets. You guys. Check it.
Ah, na hey, kwani si huyu jamaa amenishoot ama si niko sawa ama?
Check the egg. The egg. The egg is not getting penetrated, you guys.
Cheki mko wapi bana?
But you guys, you know, nishaikuwa na see, I've ever told you I've ever got a toy, yeah?
Wala.
Yeah, bana.
Like hadi aka oh, like a scare am.
No, as in, I impregnated my chick. Alafu sasa akapata ball.
Oh, okay.
You guys, I was instantly responsible, you guys. She got it? Yeah, that's polite, man. Sawa.
That's polite.
Check after hugging up. Check it. I started walking responsibly. Check mimi nikitembea responsibly. Check. Check wewe, acha kuniangalia hivyo. Unajua mimi ni mtu niko na mtoto. You guys, it's as if you get some, oh, at least for me, yeah. Hey, you guys got a sense of, pumped.
Yeah.
Unajua feeling yeah, after watching David Goggins. Hey, you guys, me, I was ready to.
You don't know me, son.
Ah, you guys, man, I was ready to work my ass off.
But that's true. I think kuna msee aliniambia kama kuna like the most limitless ama like okay, ni infinite like pool of ni yenye wasee huitumia like kufanya kuaccomplish vitu kwa life, inakuanga tu ni like love in general, just love for your kids, love for your family, love like hiyo inakuanga hauwezi maliza hiyo, ni like ukitap into that, like you can accomplish a lot using that.
It's family. Yeah, okay. Yeah, man. Because I've seen guys who are pretty, not very driven, eh? But once they get a family, it's as if the guy is really changamka, man.
Ah, inabidi uchangamke msee, because it's easy for you to sleep hungry, but now
Yeah, because me, I don't need much. Me, if I have some ndaos and that's soya, you guy, and then I just cool like that and I sleep. But now, if you have someone depending on you, breakfast, dinner, and then you see instantly when you impregnate a woman, and you live together, the first thing that happens is you become four people, especially mtu isa akishazaliwa, because you have the toy, you have you and your partner, and then now you have the toy, and then you have to get a maid, you guys.
Oh,
And these are three people who are eating three meals a day, you guys.
that's 9 meals.
Hey, you guys can really be calling you for a podcast. Cheki ni aje? Unataka kwenda live on Tuesday? Ale? Umechoka na mimi na nikuache?
Cheki, so mtu wangu atadish nini ukiwa kama maze.
Come to Banzi.
So you guys, you have to work. So what happened was, so I got that sense of responsibility. Nikaanza, it's not that like I was lazing around anyway, but I got that feeling, very strong feeling.
Yeah.
And then like 3 months, was it 3 months down the line, ama two? Mazee, niko na udem, eh.
Mm.
So ako pale akaniambia tu anasikia uchungu kwa tumbo.
Oh.
She can feel pain in my stomach. Tulikuwa tao. She can feel pain, I'm feeling pain. Ish, mi nikafikiria tu ni your pregnancy pain.
Mm-hmm. Yeah. Kuna a lot going on there.
Yeah, bana. So you guy, I was like, pole. Because that pain iliisha baadaye. And then you guys, so now the next day we decided to go and do a scan, to see the baby.
Mm-hmm.
So
Crickets.
iko na 14 guys.
Yeah.
Is it back?
It's one. Si mbaya actually. Hiyo ni selfie camera. Oh, nice. Nice. Yeah, I think it's time we land sim plug kwa power.
That's what we've done. Chill, chill, chill.
What is simu is? Hey, Elevate Nursing. Iko sawa ama?
That's anticlimactic.
Ah, zi.
You guys, they was promoting a personal story even.
Bana.
Ah,
Yeah.
sad, man.
Yeah, your toy dies then simu inakufa pia.
Huh? So everyone is gone now?
Yeah, we have 15 guys, so
Huh?
I think we've lost majority of our guys.
We've lost majority. Then the stream looks a bit weird, you guys. What's your name?
Mm. Ah, but ni sawa tu.
Huh? So what do we do, you guys? Hiyo story yangu ni imalize.
Utaianza.
Eh? How is it looking on your phone?
Good. Si mbaya.
So what's finishing with, huh?
Yeah.
Let me sort out the camera kidogo.
Finish her.
Finish her!
Inakaa weird. Hawezi like rotate.
Mzee, I can't split the camera, man.
What do you mean splitting? Restart the story.
Now it's better.
Elevate Nurse anasema uanze story.
10.
Yeah.
Hiyo story haijaisha lava.
Anataka urelive the trauma.
You guys may feel like taking a leak, you guys. Actually, I take a leak.
So, go take a leak mazee.
I'll be back.
Yeah, wasa wanasema maliza story mazee, usiwache hivyo.
Hiyo story venye ilikuwa personal, you guys.
Na tulisahau aje kuweka mazee hii.
I don't know, man.
I think maybe tunafaa kuwa na checklist ya ku sawa 20K mazee.
We need that guy for 20K.
Hatuwezi kupiga tungwizis mazee.
Pasho.
Ati pasho ama paia.
Come on.
Mazee. So guys, sijui mbona Manu akitokanga mazee sinanga story man. I think Manu ndo anakuanga ameshikilia hii podcast. Mimi nakuanga tu na majokes. But mniambie wiki yenu imekuwaje mazee? Elevate Nursing. How's nursing taking you, man? Na ama you're the one taking care of people. Sema good company man, I'm studying and this is a great pressure eraser. Isa, okay. Iko na filter ya turmeric kama zile Hollywood movies you shoot. How are you, Bashir? How was the show, the sold out one? Mazee ilikuwa fiti. We were doing a show called Highly Debatable. So I think it's a new concept. It's where we get to discuss certain ndasemaje, key topics. Kama mi na Aman tulikuwa tuna discuss, does size really matter? That was our topic. So Aman was saying size matters, I was saying size doesn't matter. So it was actually, I killed mazee.
You guys, you killed, you guys.
Honestly bro, sijui, I don't know.
And you wrote those things up?
Like nilikuwa na hizo ideas but hiyo flow nili come up nayo hapo.
Yeah, you guys, you really mad you guys.
Yeah, but I think hii podcast inanisaidia, like especially coming up with jokes on the spot, man. Like I feel like hiyo hata sahi like my crowd work is like 10,000 times better.
It's A1, eh?
Mazee ni grade 1 man.
Me, my mind wasn't at that show, Joe.
So mazee ulioshwa mazee.
Yeah, man, bombed. On the contrary, you guys. Hey, we look good over there. Eh?
Yeah. But I think kuna nini anasema unaonanga anytime Una watch movie and then kuna scene iko Mexico.
Maybe we should be using this.
Wanaekanga ile filter fulani ya Yeah, inakaa ni kaa tuko Colombia.
It looks Mexican, eh? No, we're using the selfie camera. Yeah, man.
But I think uliweka filter by mistake.
You think so? I don't think so.
Kennedy Simiyu anasema kamera inachoma mbaya. I think Manu venye alistart hii live tena aliweka selfie camera.
Camera No, it just didn't give me the option to turn the camera.
Oh yeah, so
So let's just bear it. We're almost landing this ship.
yeah, sijali hizi masaibu.
So masaibu za kujiproducia show na kukuwa na a lean team, you guys, man.
Kibashir anakaa Chinese.
I think the quality has really shifted. Eh?
Sasa nitoe glasses ndo mconfirm.
There's no way this thing, there's no way you can switch the camera, man.
I don't know.
Huh?
Because I think hizo ni hizo initial settings zenye unaweka ukinini.
Hebu chill nione, mazi. Maybe there's a way, you guys.
Where there is a will, there is a way. So nataka niwaambie jokes mazee.
There's no, hapa kuna.
Kudos.
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo, nimepata. I got it. I got it, you guys.
Imechange? Sioni.
No, I've seen how to change it.
So now watu wanakuona wewe.
Naniona jo.
Oh my God, mseba.
There we go, you guys. We are back, you guys. We have 35 guys watching.
Manu aache pressure.
Huh? Yeah, that's better, you guys.
Yaani msee unakaanga hivi.
Hivyo ndio wanasema.
Umewahi fungua selfie camera kimakosa, ile ulikuwa una scroll tu through kitu alafu ukafungua kamera uone venye msee unakaanga vibaya in some angle.
Mzee unakaanga vibaya. But let me tell you, eh, kama hauna iPhone unakaa vibaya.
Always.
You guys piga picha na iPhone. Ah, you guys, you look different, man. Huh?
I'm back like spine. Kuna ngoma fulani husikia inajiita, huyu jamaa anaitwa Prince ama anaitwa nani? Huyu msee ni bamba sana. Ni one of those Kilimani rappers. So kuna ngoma yake anasemanga, "So I'm back like spine." Hiyo line mazee mimi hufikiria sana.
Unajua producer anaitwa Lukorito.
Lukrito.
Luxrito. Ndio anajitanga. Mzee ni bro wangu, you guys. He's my half brother.
Oh, walai.
Yeah.
Oh.
He's an interesting guy. He's a chop lakini alidecide alipiga masomo teke. Akasema aingie maneno ya usanii, you guys.
I think by the way, most people, most artists wanakuanga like clever guys.
Yeah.
I guess there's some level of intellect yenye lazima ukuwe nayo to create.
Yeah, true, man. It's actually most of the geniuses I've met are actually artists, you guys, man. So including you guys. I'm some smartest, you guys. I can only tell you this because ni 12:30 alafu nimekunywa drinks. Wewe kesho siwezi kuambia kitu gani, you guys.
Huwezi hadi cried ukiwa sober.
You guys, Lukorito ana produce ngoma noma. Yeah, you guys, that's my bro. Momanyi anamjua, you guys. Ni mnoma sana, you guys.
Acha nitaenda kumsikia.
He's actually the last guy in our family. He's our last born in the whole, okay, none.
The non-family tree.
You guys, so I was telling you guys, story yangu ilikuwa imefika wapi kabla interrupt? Watu waniambia hapo kwa mtandao. I was telling Bashir how I got a baby and then the baby passed away, you guys, man. Yeah? It's a sad story, but it's a true story. Sijai kuambia hii story.
Zi.
Okay, right now mtu yangu alikuwa ka 5 years old, you guys.
Nilikuwa nacheza cheza hapa.
You guys, man. So hii mazee yako in the sweet freaking by and by, you guys, man. Eh?
I guess that's why mazee tunafaa kuwa grateful that we are actually, I think nilikuwa naona statistic fulani like the people who actually like have actually lived and the people who could have lived.
They could have a more, eh?
Unaelewa? Yeah, ni mingi sana like.
So we actually a great statistic being alive, right?
I think tuko watu, I think 8 billion, yes, but in the grand scheme of things, like ukiangalia the greater statistic ya watu wenye wangezaliwa, like we are actually like a really small.
But I think nature also balances it out so that the people who can be sustained are the ones who are alive. Eh?
Yeah. So I think there's that thing of survival for the fittest.
Yeah.
Kuna, I think nature by the way inakuanga na its own way ya kufilter out wase.
And especially like when my puppies, remember my puppies which are now resting? They're with my toy, you guys.
Nasema Moses anazitembeza.
My toy, you guys. Check it, these puppies are the ones which my dad had in on the earth. You guys, those puppies died like a nonsense, you guys. So you guys, those puppies, eh? When they were born, they actually born like 9 pups and only 5 survived. Eh? So there were some which were runts, they were very small. So I noticed the The madhe ilikuwa inasukuma hizo marunt kando, eh? So first of all, it licks them. So I'm like, this dog is over licking these puppies because like, hey, hii puppy hata kama ni chafu. Mazee umeilamba sana bana.
Hata kama imeachieve vitu kwa hii maisha hufai kulamba hivi.
Really? Ah, bana, you guy. So it would lick it. So I realized it's actually trying to kill it, man.
Kwa nini?
See, hypothermia. So inailamba ndio idedi. It was actually, they get rid of runts, dogs. So they look at the runt are the small dog which won't survive.
So okay, runts ni zenye
The small litter, the smallest of the litter. So it apparently the mom says, like it says this dog has a low chance of survival, so I don't need to waste resources on this one.
On this one. So just thinning the herd.
Yeah. So it just pushed. So it didn't allow it to circle, it didn't allow it to come near the other ones. It just pushes it aside. Eh? So you see now that's how nature takes care of stuff. Like there's a natural system of getting rid of the weaklings.
Yeah.
And then only the strong survive, you guys, man.
Yeah. I guess that's the only way to ensure our survival, because if only the strongest wanna pass down their genes to the next, like it ensures that even like the knee.
Oh, yeah, there's that too.
And that's why I feel like you see how dependent as human beings we are on technology and all this infrastructure, because right now the metric yenye inatumika saizi ni do.
Yeah.
So you can find someone has a lot of money, but they are not physically strong, they are not mentally strong, they are not like, the only thing they have is money. And these are the guys who get like the chance to pass on their need, because they are the ones who have all the women right now.
Oh, their genes. Oh, yeah, true. Yeah.
So like I'm really scared about like the future of the coming generations, because it's not on merit, honestly, right now.
Yeah, maybe they'll be wimp. Oh, right now.
Yeah, it's all about money.
Yeah. And then you see Kitambo, it used to be the strongest man who can take care of the home. He can cut a tree, fight in a war, hunt and bring in the ninis.
Yeah.
But now you can just be a wimp sitting on your chair and you're getting in money.
Yeah, imeisha.
Because see now there are guys who just sit in their houses and they can make money. Like you don't need to leave the house.
Yeah.
Eh?
True.
So sasa, hii guy yenyewe pod imekuwa deep leo, you guy. Nimekosa kitu ya kusema hapo next.
Na ungepiga U-turn mazee. There's always that. Na mcheze na super chat. Now that we have your attention.
But you guys, we haven't even gotten one super chat. I think watu wanakipitia pia penye wako.
Mazee, si rahisi man.
Huh? Things are thick globally. Steve Chalo is in the building. Where? So ulikuwa unafaa kumpigia? Uko na credit?
Acha ni buy.
Yeah?
Acha ni buy.
Tumalize hii podcast by talking to Steve Chalo, you guy, maze. Steve Chalo anasema Lukorito anasikia kuwet sahi mbaya. Momanyi anasema Mr. Lou is the artistic name. Hey, Momanyi, you guy. Atomedia anasema money is the only thing, not everything, you guy. That's
But it's the metric yenye inatumika saizi msee.
yeah, it is, you guy. At least our stream is looking decent right now, eh? Steve Chalo mazee angekuwa hapa angekuwa ame.
Tumetoka Mexico.
We bana, let's call Steve Chalo and then we land this ship.
Yeah. But
Watu waende walale, you guys. Huh?
as I buy this data, maybe we can be talking about something.
Twitter Spaces, you guy, tulisemaje bana? Ama tubaki kwa drawing board kidogo?
Yeah, I think we should figure out my network kwanza and then tujue.
Yeah.
Because sometimes, okay, mi huisikia, but like it's so hard for me to contribute sometimes.
Alafu mimi ubaki nimeanikwa, you guys. You guys, we are back to 41 people. We are killing it, you guys.
Yeah, man.
Hey, you guys, yenyewe we are jaribu hii.
Kujaribu nayo tunajaribu.
You guys, yenyewe hata sisi tujipige hata kama ni mkono kwa mkongo. 41 guys after your live hiccup.
Maze, we're doing well.
You guys are good. Ni kama ana prepare battery zetu waweke kwenye torch.
Hatumuliki.
Cheki wewe, leta battery za hao majamaa, eh? Tunataka kumulika watu yao yote.
Tunataka kuwasha nyota yao. Huwezi hiyo phrase ati hata unizimie nyota yangu bado nitafaulu.
You guys, nyota yetu mazee iko karibu kuwaka.
Hiyo story ya nyota was
You guys, there can be 41 guys watching us after that mishap, eh? But hey, thanks if you're watching us, maze.
I think our fans believe in us.
Yeah. In fact, me, I just feel nice right now. Wait, hiyo nini imeisha? Ugh, you guys, imeisha aje?
Imeanza kuwa tamu.
Eh? Me thought walimaliza it, you guys will be
Nilikwambia tungeshika ile mzinga ya kienyeji. Sasa hii tungekuwa tunajibamba mbaya.
You guy, but kesho tungeamka aje?
Mambo ya kesho achie kesho.
You guy, kesho tungeamka ningeshindwa kama mi ni lightweight. Ningeshindwa kuamka. Cheki.
But imekuwa polite mazee.
No, but me, I've had fun tonight. I think today we've had just some very nice organic stories. We've chopped it up really nicely. Shout out to all the fathers in the building, and also to the fathers who are not taking care of their toys, you guys.
Deadbeat.
Check your check.
We, Steve ni kucall na namba gani ya Saf ama Airtel?
Steve, tuambie bana, tunataka uongee na mafans hapa mana. I think piga na hiyo 011.
Oh, yeah.
Hiyo ingine inakuanga na shida ya connection, you guy.
So niweke loudspeaker, si?
Yeah, weka loudspeaker, you guy. Let's hear what these guys to say. You guys, it's clear, eh? Can hear it. Sijui kama fans wanaisikia. Weka.
Yo.
Yes.
Hey, hello, ni aje?
Inakuwa aje man?
Uko salama?
Niko salama man.
Hey, una sound mazee ni kama yenyewe uko hizo rentals nazo.
I think umse
Kwani unainamanga saa ngapi?
Anamuinamisha. You guy, kwani umetoka kuinama?
Huyu jamaa anakaa ni kama ametoka kulipa rent.
You guy, kunaenda aje jo?
Mazee mimi niko fiti man.
But mbona una furaha hivi?
Mazee.
Yeye unajua ni leo ni Happy Not Father's Day man.
So umekuwa ukifikiria ule mtoi.
Nimefikiria mno.
Iza mazee.
You guy unapigwa na regret. You guy, nilikwambia ulete mtoi mazee, Angekuwa mtoi wa podcast.
Tungemlea mazee.
Kitu mawazo.
Eh? You guy mazee, ungekuwa na mtoi angezaliwa na kofia kayo yako.
Kangol. Lakini shule ikoje mazee Steve?
Ah, niko fiti tu.
Mnapiga online kwani ama nini? Juu sometimes nasikia unasema ati uko Daro na uko
Kuna hii ujinga tu bado.
Oh. Kwani mko week gani?
Eh?
Mko week gani shule?
Hey, you girls kwa mzazi man. Take it.
Zi, sinataka kujua ndo nijue pressure ikoje yani.
Ah, zi. You guys inakaa zile stories za alafu baadaye unipige na
Sinajali tu, mimi niko concerned, si ati hakuna ulterior motive.
Eh.
Tumekuhata kwa pod lakini mazee. Week 6. Ah, week 6 si mbaya hiyo bado inaweza.
So guy unakuja the next pod ama unasema aje hiyo?
You guys fare ikipatikana.
You guys, me and Bashir need to sit down tuone where we are going to.
Kuna msee anataka tumpe kazi ya 20K per month. Unaonaje hii story?
20K ya kufanya nini?
Si anasema atakuwa producer.
You guys 20K alafu kwani podcast itakufa man?
Tutakuwa in depth.
You guys, tutaachana na laptop. Tuanze kulipa huyo boy. Cheki haya salo huyo boy imefika $110.
You guys talipa mse alafu tumuombe do tena man.
Mse atakuwa anatushikilia.
Yeye ndo atakuwa sasa owner wa podcast.
Cheki tokolela tu mbwekse hapo.
This is Kisiangani and Life Happens podcast. Welcome guys. This is our main sponsor.
You guy bana.
Hii 20K sijui.
Lakini anakuja pia na anainama.
Tumemwambia hapo itabidi ame take on a lot of roles.
Lakini you guy kama ingekuwa dem anatuambia anataka kukaa na mbao.
Mbao. Ah, hiyo nayo there's a way. Where there's a
You guys
Alafu
will, there's a way.
ungetafuta do za nje mlete kwa podcast you guys.
ametuma picha you guy. Sikia you guy Steve eh?
Yeah.
Dem amesema anataka 20K alafu ako na mahips yake yote.
You guys post nut hapo ingekupiga you guys. Cheki hiyo ni 20K.
You guy tungechapa Between the Hips podcast.
Na ndume.
Cheki you guy. You guy Between the Hips ingeweza jo.
You guys lakini post nut you guys ukijua hiyo ni 20K ilienda hivyo.
But wase uspend pesa mingi huku nje on ni bana.
Wase, yeah, guys sell their shambas.
Lakini sasa nyinyi
What do you mean? What do you mean by that? Kwani hatuna kitu ya kuuza?
alimewaona.
Mzee Unatuanika huku nje mazee. Tuko na assets bana.
Gamsada.
Unaweza enda for a cup of coffee.
Ah, that is sad, you guy. Msee.
Lakini mazee unafaa ukam through mazee. Sijui tutafute a couple of ngwizis tukutumie ukuje tupige live.
You kituma tu ngwegwe mtaniona huko mbaya.
Ai.
You guy, we look for those two ngwets.
Acha tutafute hizo tu ngwizis tuone vile itakuwa.
You guys tuta appreciate sana. Next time lazima tuko hapo live on air si wote you guys.
Yeah. Napenda kazi unafanya mazee.
Sawa man.
Si uanze kupiga hizo ma timestamp sasa mazee.
Sawa sawa, pia inaweza baby. Alafu huyu mzee alikuwa anataka sijui kudonate M10, hiyo ni la pisi.
M1. Because I think sasa imefika M3 ama.
Unaonaje hiyo story, you guy?
Hiyo ni la lakini tu ni aseme imekufa nini? Like unajua inaweza kuwa imekufa kukufa alafu ama kuna kukufa tu ile normal.
But I think tuta side chat naye tuone.
Tuone.
Because I think it's in a good spirit that he wants to solve this problem.
Yeah. Acha aki reach out tutaona. Because Manu si pia yeye anasema alikuwa na nima salvage, so I think ako na experience ya kufufua vitu.
Yeah. Kwanza najua msemo fulani anaitwa Walter. You can really salvage that lappy, you guys.
Yeah.
Sawa mazee, acha tuone bana, tutaongea na yeye.
But unajua pia lazima tuongee na wadau wa approve kama tunachukua second hand.
Washikadau.
Yeah, washika dau. If we had, I'm coughing like a bitch.
The stakeholders. Nakuona sana mazee.
Yeah?
Nikwambia ile story ya Steve ile time alikuwa na pneumonia, amemeza antibiotics alafu yeye akazimia. Antibiotics zilidhania yeye ndo shida. Like wacha tuue tu jamaa sasa.
Ah, you guys.
Is a danger to himself.
Wait, Steve.
Yeah.
You guys, cheers, man.
Cheers mazee.
Yeah. Cheers, man.
Wazi man.
You guy, Biggie ndio amekaa you.
Soma kwa bidii.
Haya, good night to you, man.
Good night.
You guys, Steve, Biggie anasema tuko ndani kama pasua rasa. Pause. Hapa Dallas. You guys, I was watching another podcast. Ilikuwa live stream. I think ilikuwa tu, I don't know if it was a live. Ilikuwa mse anaitwa Oga Obinna. Alikuwa anaongea na Odem anajiitanga Nyako.
Nyako, eh.
Yeah, bana.
Walikuwa wamepiga live ama ilikuwa
I think ilikuwa live wakiichapa. Because nakumbuka hiyo live ilikuwa na wasee wanaijoin.
TikTok, si ndio?
But me, I was watching a video of the live.
Okay.
So Nyako alikuwa anasema kitambo mazee she used to be a POK, you guys.
Oh, alikuwa na kinda.
She's alinibamba because she was quite open with her stories. Eh? Alikuwa anasema she was a cheap POK jo. Eh? Yeye alikuwa anachukua hata kama ni thao ma 1500, you guys.
Sawa.
Na alikuwa anaendanga place fulani inaitwa Madi, eh?
Ma?
Madhouse.
Madhouse.
Madhouse iko pale, it used to be hapo Koinange Street. Obviously, you guys.
Okay.
Yeah?
Hiyo ndo area code.
Yeah, bana. So it was interesting, man. She was just talking about her POK days. I didn't watch the whole thing, but I found it intriguing that she was just talking about it, you guys, rather openly, you guys. Mazee wangekuja hapa banter, mazee tungefikisha 10G subs, you guys.
I think maybe
Could get a POK.
tunafaa kutafuta, yeah, tafute mtu mwenye alikuwa in the trade.
An ex POK.
Kuna msee amesema hapa comment imenini, amesema mbona mnakuwa sexist mazee?
But I found it si ni venye tuna hire nini videographer mwenye ako na big hips. You can really be obeying that producer. Check it, oh, you want me to sit how? Oh, I sit upright. Ah, sawa sawa, haya. Let me just sit right. Oh, you live in Naivasha. Ah, it's fine. I'll just drop you there. Wachana na hiyo story ya Nanjero. Check if you heading to Naivasha, you guys. Check. Ah, yeah, but I think guys are generally sexist, no?
I don't know.
Yeah, I think they are.
What is the description of being sexist?
Preferring women, like you'd tolerate, like I'd hire a woman over a guy just because of the... Okay, that's not the description, but that's part, that's sexism. Like,
So like does being sexist imply like discrimination on one?
yeah, on behalf, on the discrimination on the basis of sex.
So if you're sexist to
So you're saying I'll hire this person just because of their sex, not because of their qualifications.
Okay.
So this other person loses out just because of...
So it's not like a fair way to
But I feel like men right now are really suffering from that sexism thing. Because a chick can be hired in a place just because these guys need to fulfill their 1/3 gender rule quota. So the guy who has mad qualifications anaekwa nje. Eh? Men are really pitying right now, you guys.
Huh? The chicks are running the world, as Beyonce said. Check who runs the world, girls. Who runs the world, girls.
Yeah, mazee.
Yeah, you guy.
Hao ndo wana nini mazee.
Man, I know many chicks who have Q5s, you guys.
Bro.
Huh?
Mi acha nikwambie like sahii like most of the chicks wenye tuseme nilisoma nao ama my age sahizi like wamekafunga bro mazee.
Yeah, you guys.
Me I'm in the outside looking in.
I mean, I think it's gay guys, chicks, and then now us guys.
Guys are fulfilling their, you mean us guys.
Hetero. Ama ni us guys, chicks, and then we. You guys, you guys just no, but to be honest, maybe you'd argue that the empowerment thing worked, and then now the chicks are enjoying the fruits of that because they went to school.
Common people.
I've told this before on the podcast. Many of these chicks were going to school in the evening and doing those courses while us guys were tandikaing drinks.
Yeah.
Take it, take it, take your guy, take your guy, eh? Take your guy, take your guy. So dem wazee ametoka hapo.
That's true, mazee. Like hadi class yangu, like the only person mwenye alipata first class was a chick. Yeah, like honestly nasema like even if unasema like they are running the world, like sidhani ati it's out of merit because like they're the ones who are like really working. I think as men pia tulilalisha.
Yeah, they really want. HR mazee imeenda tu to the ladies, you guy.
Tulilalisha mazee.
Safaricom ukiingia hapo, you guy. Kai pod yetu, as you were saying, you guy, the way we are male centric.
Bana tunafaa mazee tuanze ku
Yeah, we need to start bringing in the female energy, you guys. We bana, let's land this ship. Huyu jamaa ataanza kulala hapa kwa hii kiti bana. So I think you guys, you have any last words, you guys?
Do you have to uko na show? Umeconfirm iko when?
Si simu yangu iko pale, you guys. So ama uende kwa Instagram ya Charcoal Cartel so that I can talk about the show.
Oh. Yeah. But it's something about love ama niliona sijui ati love is on the air and
Yeah. Meanwhile, as Bashir is looking for that thing, MacBook Fund, please jump on that. I think we're almost there. So please, the number for the MacBook Fund is up kwa description. We are trying to hit $500 and then we get a laptop. But this other guy will just side chat me to hiyo maneno ya laptop yake.
yeah, so I think
But let's keep on with the course. Let's keep on with the course.
inaitwa Languages of Love.
Yeah.
Max's Lounge Enterprise Road.
Yeah. So isome vizuri, you guys.
Yeah, so there'll be a show called Languages of Love. Manu will be performing alongside Amandip Jagde, Shiku Waithaka and George Waweru.
Yeah.
So itakuwa Max's Lounge, Enterprise Road. I think Alibad tickets are already live on 22nd June. That's Thursday from 7 to 9.
Oh yeah. So if you're around, just come through.
Yeah, so
You watch us do the thing.
yeah, you can get to meet Manu in person.
Yeah, maze. And watch me perform, you guys.
Yeah.
Round in to rehearse.
Mm-hmm.
Yeah, I'll go with my best foot forward.
Uandike jokes mazee.
But jokes me, I think I'm good. Hapo kwa kudebate ndio kulikuwa na mbadala.
But pia hiyo topic ilikuwa ngori.
Hiyo topic ilikuwa close to my own heart.
Ilikuwa closed.
Yeah.
Hiyo ilikuwa yenyewe unafungua tu roho.
Ilikuwa, that wasn't a way. So check out Charcoal Cartel and see if you can get those tickets. And then another announcement, laptop fund, I think I've said that. And then there's also the regular Mpesa if you just want to see mama with the pod and you want us guys tufike nyumbani bila kuangaliana for long.
Yeah. Ule msee wa petrol station ndo alinibamba. Sasa wewe badala ya kukuja hapa kila saa unaweka 200. Siweke tu thao.
Umsee, you guy, umsee kwani anajua budget ya mine? That guy is an idiot.
Msee wazee, nilikuwa naisha yangu yote wala. Msee alikupangia maisha yako hadi nikabambika.
Umsee ako na belligerence. Cheki, wewe uko na belligerence.
Kwanza alianza zile za si wewe nimekuona hapa before. Nikajua hapa okay.
But unajua sijairudi kwa hiyo peti after that drama, you guy. I was like, that guy is a bitch. Guy, why should I go back there, you guy? Umsana ni that was a terrible faux pas. Huh? So yeah. How many guys are watching? 35. Let's let these guys go and sleep, man. So see you guys kesho.
Yeah, mazee.
Cheers. Thanks for coming through.
Yeah, thank you for coming through, mazee. This was an amazing chat as always, mazee.
Have a very good night, guys.
Have a good night, guys.
Umse ako na belligerence, you guys.
Yeah, msee alikuwa nika mbaya. Mimi nilikuwa nacheka tu hiyo time yote mazee, honestly.
That is bad, you guys. You cannot do that.
I become a person by my happy.